Nikienda perform upiga nduru. Ah!
Ndajue.
Ndio ujue mazee bado.
Acha mchezo. Mimi kuna ile nishaishikwa.
Hata mtu.
Ati leo mbona umwaga kidogo hivi?
Hivyo. Mimi unyimana hii kitu.
Acha. Hakuna mwanaume mwenye mananyonga except me.
Hii kitu mimi unyimana buda.
Siwezi.
Eh?
Mimi hata demu yangu akicheat na nijue ni wewe umemdinya. Siwezi hata fight with dem ati nianze kumwatia.
Utaweza kasirika, unaweza kosana na mimi.
Mbona sasa?
Sema tu kweli bro.
Huyu dem si ndo amekuwa
Sema tu kweli, watu wanasikia. Hii kitu unajua nitaibeba kama record.
Zi mta wewe.
Okay, acha ni Azizi.
Huyu jamaa mpaka sasa.
Zizi.
Sasa alikuwa ule mtu wa kunyonya kidole.
Ai. Ulikumbuka ile story tuliongelea kwa ile podcast nyingine?
Gani?
Upate ndege ananyonya kidole mzee kwa hii sekta nyingine anaweza kunyonya upige ui.
Oya, toke hapo, toke hapo.
Umesema nini hiyo?
Ah, zi, ona. Moving on.
Upate
Nilipiga busu akanisho. Hiyo ndio kitu nilikuwa nataka kuangalia.
Acha ujinga.
Niko like fuck, kwani ulikuwa unanipima?
Acha ujinga.
Ati unajua kukiss, kuna fala mwingine niko like what?
Ukasema yeah, I know this thing finally.
Yeah! What the fuck? Kumbe mspan like kulambwa.
Sahi gava ina come next step Gen Z. Wazee wazee, hata kama mnatujoin kwa hizi vita, mjue tunataka watu young.
Hamwezi tu convince.
Mwende home, maumbwa.
Hamwezi tu convince.
Woo, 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 woo.
Poa tena inataka roho bro.
Inataka roho ya nini? Si niko single, sina de. Unadhani most pesa ya mama inatumikanga? Inakuanga yao inamewakia ama inanatoa from their rich husbands, alafu wanapea vijana wadogo.
Ya kwanza ni from their deceased husbands.
Deceased. Kuna jamaa fulani alikuwa ameniambia ati, bana mimi kujanga hiyo episode yenu juu ya story ya Nginyo jo.
Acha upuzi.
Mimi ni joker na unaniangalia, tunaongelea mtu amekufa.
Niangalie. Una joke na tunamon.
Tunaongelea mtu amekufa, unaniangalia na unanipea smile.
All right. It's another sad episode.
Wewe acha.
Tumeanza tukiwa tumekasirika vibaya sana.
Mbaya.
A moment of silence kwanza.
Yeah.
Yeah. We are sad as an industry.
Yeah.
We have lost. Tumepoteza promoter mkubwa, event organizer, Mr.
Yeah.
Morris.
Manze, RIP man.
RIP jo. Wasanii wana monjo.
Jo, kama Kisumu industry watu wana mourn sana.
Hiyo jamaa kuna msanii yake ya promote. Khaligraph, Timmy Tdat.
By the way, imagine hapa later ndio nimekuja kurealize mapicha zake mingi na wasanii. Hadi watu hadi hawa ma underground bana wako na mapicha zao jamaa, nika feel like ni msee alikuwa open.
Wenda huko nga cautious. Huyo jamaa alikuwa hapo ule mtu ana gatekeep stuff jo.
Oh.
Alikuwa akipata kani place anaweza kusaidia na kusaidia.
Na ni real brother wa King Kaka ama
Hapo sina info kabisa.
ni blood bro?
Though alikuwa hiyo Kaka Empire huyo jamaa kuna venye
Au alikuwa kimoja?
anaweza kutuma huko tuseme huyu ni boys wangu usimpige.
Aya, akikupea link ups uende huko watakusikiza, watakusikiza.
Akisema huyu ni boys wangu atakusikiza.
Oh.
Alafu pia jana ilikuwa Sabasaba jo. Ilikuwa tuandamane but
Pesa ikatembea Kisumu kama kawaida.
watu ni wapuzi bana. Hata wanakula doo
Pesa ikatembea like kama kawaida bana.
umeona bana wasa wanapigana pale usiku ati wanang'ang'ania do.
Walai.
Kuna nimepita hivyo bana jio, so wanang'ang'ania hiyo bwana jo.
Kuna pesa ilitembea na ikufikia kila mtu mwenye alitokelezea.
Pia Nairobi nasikia nani huyu Larry Madowo ati walilipa doa au jamaa kupatikana sijui.
Kumeharibika. Ati walimkanja na abitike kidogo bana, aguzeguze. Wamguzeguze watu 3 akifika huko Mayolo, awaambie iko angi rahisi kwa ground.
Bana poli
Usikia aliteka moment hivi na watu wakamenja kuja mbele ya kamera akawaambia oya.
but si alikuwa Nigeria hiyo time.
Alikuwa Nigeria.
Yuko hapo kwa Kenya. Wewe kwani hiyo video ukuona nyuma ni Nigeria?
Mimi sikufuatilia, mimi nilikuwa nachukua content.
Buda. Ule alikuwa Nigeria, alikuwa sasa fisha, alikuwa sasa fisha.
Nilidhani ali kidogo aguzeguzwe. Mimi nilikuwa nadhani kidogo aguzeguzwe akadr.
Goons wakituma unajua wabatishi. Bana, alafu kuna polisi wa Madam ndio wanavuta chini bana. Ulicheck hiyo video?
Man, huyo alikuwa amemadwa ama bado alikuwa amededi? Alikuwa amededi.
Mbona mshike mtu hivyo kata kata dead? Walikuwa wamemmada. So anamtoa kwa scene. Bana wamemshika mguu na
Lakini kitu tunajua about yesterday's ni bana watu wamededi ni wengi.
ulicheki zile Subaru zilikuwa zimepark na watu wako ndani ni macivilian. Subaru zilikuwa karibu 6.
Hizo zinakuwa sema ati za ma DCI.
Na hao watu hawana uniform buda na wako na maguns.
Wamekuja NCV. Sasa wanaweza wajoin join hapa waone wakupate kwa mbogi wewe unapiga kelele sana.
Wakumare.
Upigwe zako.
Hata kuna jamaa alikuwa na pistol na alikuwa ambassador, alikuwa shati ya white na nini nini. As in polisi hawakuwa wamenini.
Lakini kitu tunajua bana jana wasi wengi wamededi. Sijui over 19 bodies ama ilisema ngapi?
6 ama 19 buda.
Saizi posts ni mingi, unasikia 19, sijui is 9, 10. Yako ni 6.
Nini sasa inaendelea for real?
6 ni less, 6 ni less man.
Imagine sasa election sasa tu 20 what?
Kenya nimeona ni Moses Kuria ama nani?
2027.
Ni Moses Kuria. Huyu amechange nini ati there is no election in 2027.
Yeye anasema hiyo kana.
Hata ninashangaa bana, kwani sitaki kubonga chafu. Sasa hizi ni kubali. Ni kubali lakini kwani mnajua vile mtamaliza hapo.
Unajua tunaweza bonga bonga tu hivi na huyu jamaa tena agonge miaka zingine 5.
Aje.
Na kula penye mtampeleka.
Aje.
Si hivyo tu venye alipata.
Aje.
Si hivyo tu venye alipata.
Bro, kuna vitu siongea hata kwa podcast. Inaweza ishi hapa manze.
Buda.
Inaweza ishi hapa.
Bro, ndo unajua huyu jamaa tumewasa ameenda streets mara ngapi na huyu jamaa atoki hapo. Si angekuwa jamaa tu hivi angekuwa ashatoka.
Lakini
Bana huyu jamaa atapiga 10 years, atapiga 10.
okay, unadhani huyo jamaa ni kichwa ngumu ama?
Huyo jamaa amezoea hizi vitu.
Amezoea?
Ni kama mtu amezoea kupigwa viboko alafu sasa wewe unataka kumtishia na viboko. Si atagoza anichape.
Umesikia hiyo story? Jamaa anajenga kanisa bana.
Hospitali anajenga kanisa bro. Sasa
But hiyo story una feel aje, is it right?
kwani watu wamekosa place ya kuomba?
Mimi nashangaa watu wendaga, wacha kwanza nikuulize hii sasa, hii sijui, hii sijui.
Kanisa zimejaa. Huyu jamaa amepeana sadaka, amepeana sadaka sasa muona ana place nyingine ya kupeana sadaka ama kujenga pia atakuwa peleka sadaka.
Wacha nikuulize, hiyo State House iko ndani ya hiyo church iko ndani ya State House.
Bro, hiyo State House hata wamerenovate na hawajatuonyesha.
Chill chill. Hii church iko ndani ya State House.
Somehow mimi sijui.
Sasa nikuulize, kuna wasi waendanga kuomba hapo, like wanatoka nje literally wanaenda kuomba hapo nje?
Maybe staff.
Oh, ni church ya staff.
Wewe unaweza ingia tu State House ati naenda church.
So okay, una feel hiyo church ni akina nani basi?
Bano jamaa, hiyo hata kuna maybe kanisa.
Watu wana work hapo kwa nini?
Hawa watu ni kama tu ile yenye alisema ati ana renovate State House sijui na mita ngapi. Na ni pesa anadishi.
So nadhani hata hii church, unadhani hii church ni ndio inaitoki pia. Ni story, ni PR.
Hakuna hiyo pesa wanakula bana, hiyo pesa wanadishi watu wache kutupia. Mwache wanatu overtax alafu wako na hii dondo wanacheza nayo sasa.
But unajua kitu nataka kujua, Hii church kina nani wanaenda kwanza? Juu iko kwa State House.
Bro, ni kama nauza ngwai but niko na shop ya kuuza sukari.
Huh?
So unadhani nauza sukari kumbe mimi nauza ngwai.
Hebu hiyo kitu sasa itanishe iko kwa the story tutaongelea ya church na nini?
Unanipata? So huyu jamaa anasema anaunda church.
Nani ngwai kwa hii story?
Wewe acha kuoverthink.
Nani ngwai kwa hii story basi?
Wewe fikiria tu utapata ngwai na wewe sikia sasa. Ni kama jamaa anasema anajenga church, tuseme anaweka 60 million kujenga church.
Okay.
Kumbe 50 ni ya kuseti. 10 ni ya kujenga. So kuliko ni bei pesa ni kuibia, kuliko ni kuibia pesa ati nikuibie 60.
Unajua kitu pia ujui, alisema hiyo ni do yake ya mfuko, si ati do yote.
Na kuna mtu amemuitisha kanisa, anataka kuwa pastor after kuretire ama kwani ndio kuwa pastor after kuretire?
Sasa ndio watu wameshangaa like juu amesema hii pesa sio, hii sio pesa ati yenu ya wani.
Kwende huko, si hatutaki kanisa bana.
So kuna wase niliona hadi tweet fulani ati huu Ibrahim, huu prezo wa nini, alisema ati kama youths wote manze wajapata wera.
Hospitali hakuna madawa, yeye anajenga kanisa.
Ma youths wajapata mboka manze, ile design na hakuna haja ajenge hiyo church, ajenge ma factories watu wakwe employed man, you get?
Anajengea nani kanisa? Hii pesa si alipe nao madaktari, si alipe nao walimu wanagoma goma.
Jo, alafu pia kuna story ilikuwa nasema kati hiyo ni public land manze, pia huwezi anza tu kujenga manako. What if next president akuwe like Muislamu? Pia ajenge yake hapo hivyo.
Huyo jamaa ana solve problems zenye si hataki ya solve. Hiyo ndio upuzi huyo jamaa afanya.
Unadhani ukipewa tu dakika moja hivi ameamua tu leo akusikie, eh? Ameamua tu boys wangu leo nataka nimsikie tu, nifanye kitu ananishow. Wewe unadhani unaweza mshow nini?
Naambia kwanza refresh hiyo system yake kutoka kwa PA wake mpaka huko chini.
Hata huyo jamaa aende nyumbani
Hao watu watoke wote, hao watu watoke wote. Hata kama uko na experience wazidi wote.
alishe familia na savings.
Tuanze upya na watu wametoka chuo. Fresh from the school.
Watu wako na documents sasa. Tuingie kwa makaratasi.
Bro, talking of hapo ndo connections sasa zinatoka. Vitu za connections na kuwekeleana za mkono zinatokea. Unanipata?
Nakuget mbaya.
The same thing nilikuwa sasa kusho tulienda tushaenda kusaka job tao.
Wewe na nani?
Na basi.
Kwanza mlijiadvise aje ati sasa tuende tutafute job aje? Nani atawachukua? Yaani Tuache kuangalia tu wazee wote.
Zii! Tulikuwa tuko unemployed youths.
Tuchukue tu wazee wawili ati wanameji advice watapata kazi. Wewe ni kazi utapata tu hivyo.
Tulikuwa unemployed youths, tumekaukiwa tunapiga lapi hivi. Tukaona poster kwa side. Tukasema hii inakaa fresh.
Hawa posta ni maskama.
Tukasemaje hii inakaa fresh.
Unasikianga ati lipa lipa for sijui kulearning fulani tena washangarada.
Tukaona inakaa fresh, naona kompyuta nini nini, nikasema ah, ati amepata sijui C plus ada bas.
Hii ni mboka life. Mboka life.
Kaambia basi umecheki, chukua namba upige.
Hii ni job. Hii ni job. Jamaa wako 1 to 1 to 1 akachukua.
Basi si akapiga hiyo mbana, tukaambia kujeni Monday interview. Tukasema wow Mungu naye si ametuona.
Walai wakawadi wakashow.
Tukaanza kutoka block.
Walai mnaingia job, mnaingia job wala.
Tukarauka tukapiga luku, tukachukua madocuments tukaingia tao.
Hapo mmepiga official ama mmepiga ki casual tu?
Bana unaenda kuinterview.
Unajua kuna ile ukiendanga interview lazima uingie suti ama official official mashati shati.
Ukienda interview si lazima suti bro. Suti umetoa wapi?
So, ndio usibahatishe na job.
Si umekula shati yako hapo safi na toja na chuja.
Lakini ile uvaangi sana.
Hiyo uvaangi sana. Tukaingia pale bana. Kufika hapo tukaingia tukapata kwanza ni breakfast, kumbe unaingia unapiga kahawa na kangumu hapo, tukajua we are at the right place bana.
For free tu yani, ujinice kwanza uko na. Job it is what it is, man.
Hapa tunapata mboka tupate.
Kazi inakuja.
Tukaingia na basi, tukaingia pale kwa receptionist tukapeana documents, tukaambia mtangoja hapo. Kidogo kidogo mbwa.
Oh, kuna mahali unapeana documents unakaa chini sasa utulie uitwe.
Sasa kuna hii room alafu kuna room next. Sasa tuko kwa hii room hapo.
Kulikuwa na watu wengine ama nyinyi peke yenu?
Sasa kuna wase kwa room nyingine washakunywa kahawa kwa room nyingine.
Oh, ni ukunywe kahawa uende the next room.
Unakuja kahawa unapeana documents unaingia kwa room nyingine. Sasa tukapeana documents tukaingia kuingia kwa room nyingine tunaona vitu ni different.
Watu ni wengi.
Tunaona kwa walls kuna manini. Kidogo kidogo naona boxes zinaingia zinawekwa hapo zinasetiwa hapo.
Juu ya meza, juu ya meza.
Kidogo kidogo kuna usikie.
Initially hiyo job ilikuwa ya nini kwa kwani? Kwa walikuwa wameandika aje kwa hiyo poster before?
Sikumbuki alikuwa ameandika aje. Sijui alikuwa anataka sijui sales sijui nini. Sikumbuki vizuri. Aya, room next nasikia mtu anaambiwa ati hebu explain how you can talk to a customer.
Hiyo ndio interview. Hiyo ndio interview sasa.
Naona anatalk nini kwa customer? Naona anafungua box anatoa taa zingine hizi taa za solar hizi.
Heri yako man.
Roho imeanza kudunda tu.
Rada za mataa tena.
Naambia basi dada.
Mboka ni nini job?
Huyu jamaa anasema ati ye. Ati sasa si venye unaweza approach customer. Ati habari ya leo customer. Ujibu kama customer.
Ah, poa poa ndugu yangu.
Sisi ni watu wa Sun King, tumekuja na light hapa, unaweza ona hii ni solar. Hii ni taa.
Naona umejipanga.
Hii taa inawashwa hivi.
Uko haina betri.
Pia hii taa iko na redio, iko na redio pia iko na solar.
Iko
Hii taa ni tao mbili lakini naweza kuachia 1500.
Walai.
So una expose hizo skills za kubongesha customer, nikaambia basi la hapa tuko cooked. Hii si kitu tulikuwa tunatafuta bana.
Walai.
Na nasikia hadi kitu unatoka unaenda kutembeza hizi taa uende Kakamega, useme kuna mtu anatuma bodo.
Kwa transport ama wewe kama uko na
Bro, unakula kaguu. So tuseme ukiuza taa tatu unakula commission sijui nini nini.
What the fuck?
Basi na akaniambia tu tuhepe.
Tutoke hapa. Hapo umepiga breko yao heavy.
Nadhani ni jokes. Basi msi akaenda.
Akatoka tu hapa kama amezidi.
Mimi nani nibaki?
Imagine
Si nikatafuta pia means za kuhepa na nikahepa bro.
niko na the same experience kama hiyo.
Nikashangaa hii ni kazi gani unapatia watu.
Wallahi. Lakini yangu unajua ilikuwa aje? Yangu yenu mwenyewe mmesoma kwa poster, si ndio? Yangu ni boys naaminia. Kuna boys wangu anaitwa OG, yeye ni fan wa hii podcast. Si unajua hii design mnachochana ati maboys ukipata connection usiniwache.
Twende wote pamoja.
Unajua hivi ndio tunashikana shikana ijipe.
Toke block.
Ai, kumbe OG ni nani? Kumbe OG alipata OG OG sasa ameona kama OG mdogo.
Oh.
OG so mimi unajua mimi namtambua ni boys wangu akakuja ati oh John kuna job fulani lakini jueni boys wangu najua pia una understand bana una hizi ni vitu zenu za do nini nini.
Amekuwa middleman. Lazima tutoke block wote.
Come. Mimi unajua initially nikajua unajua kuna ile lazima ujue ni kazi gani before ndio ujipe. Hiyo time sikuwa fiti. Akaniambia ni hizi vitu za supermarket, kuna brand imekuja, mnakaa tu hapo mnabongesha wasee, but at the end of the day mnakula do yenu na tunaifanya for some time, mnakula hata sio commission hiyo, tulikuwa sisi tumalize day sijui tutakuzwa 2,000 ama 15.
Mnakula commission.
Ilikuwa kitu kama hiyo 15 ama sasa per day, we get ilikuwa do ingine fine, you get. Mi kusikia shughuli za OG zinakuanga real man, nikapiga luku yangu safi hiyo usiku, hata sikulala, nikajua what imejipa, nimepanguza panguza hapo mandula zangu nini nini, yani ni get huko niingie isikatae kujipa, you get.
Kasema boys wangu anipeangi shughuli za kesho hii imetoka block.
Usiku tumefika morning, hata wako na pressure ati watu wangapi watakuja. Nikashangaa kwani ni yani opportunity ishajipa tu yani inaenda kufavor kila msee.
Hii lazima tu nipate. Mungu lami.
Wapi?
Tumeingizwa kama hiyo yenu. Unajua tulikuwa tumepiga luku serious. Unajua mimi kwa nini niliamini OG ni vile.
Ni boys wako hizi.
Alafu hiyo ni mtu upiganga luku. Siwezi sikujua ni haezi niita job za ufala ufala. Tumeingizwa hivi kwanza usikii. Alafu huyu ni jamaa wako anataka kuinvest kama wewe sama wewe wenu ati alikuwa na room nyingine hadi the other room. Hapo place tulikulia. Unajua tumeingia hivi tumeitiwa ati order what you want. Kwanza kwa hapo kwa bilio jamaa.
Kwa bili ya nani?
Kwanza tu kujua, unajua ni ile umeambiwa ati muoda kitu mnaweza kula kula. Sasa tunajiuliza hapo. Unajua pia watu tumepatana nao wacha piga luku kama sisi. Mbogi ya OG ndio tumekula luku. Tumekula luku mpaka nikashangaa what?
What? Talking of luku, tuliingia pale na basi pia mimi ndo tumekula luku hadi najishuku. Juu wale wase wamebitwa na wase wanateseka.
Wajamaa wamekuja wamevaa hata ma cuts zina sio cuts, sio ati ni cuts mpya.
Ni wase fulani wanateseka bana.
Cut imekula life imetembea.
Imeenda hivi.
Mpaka nikafeel kwani tumepiga luku hivi sana vile nilistrain hadi kupanguza mandula. But nikaona it is what it is. Watu wako different. Kuna mtu anafeel comfortable akichapa kazi hivyo, una get eh? So mi one on one si tulikaa na kitu yani ilikuwa kitu circle hivi watu wote, hakuwa na interview. Hiyo ndio kitu nzuri. Bora uje amekuta job utakam kesho. Mimi nikakaa hakuna story namuuliza ati nini, akanipea one on one hata yeye hajui vizuri but ni kitu tu ya sales za supermarket.
Wengi
Jamaa mwana amekuja kwanza hapo ni mtu ameingia kwanza hapo na TX fulani, nikajua hii ni kitu serious.
Ukasema hapa nayo era ni wewe.
Ametuingiza tukaingia kwa kitu table fulani round hivi akatuambia order what you want. Tukipitisha menu alafu ni hizi lote za tao. Unajua lote za tao unaweza taka kula breakfast hivi usikie ni 660. Na nikitiabe na loaf moja slice moja na imechapwa kijam sijui na peanut imefunganishwa hadi 660.
Na umekunywa tu chai na smoke.
Mimi nitoe 6 ya shezi mimi nini? So ikabidi nikaambia boys wangu hebu nyinyi kwanza mpige order. Nikaona so jo uzuri, unaona wale mabo wako wamepiga luku ni watu kumbe walikuwa open, hawagwai. Mmoja akaulizia kwa bili ya nani bana? Unajua hatutaki kuharibu budget zetu, already tuko hapa kutafuta job. Yule jamaa akasema ati no, it's on my bill. We chukua kitu nakula kama so long as unaweza ni kula. Alafu ndio tuingie kwa meeting. Juu meeting tunataka kuiava, kuna shughuli nataka kuenda, nataka kwa meeting the next like sijui 20 minutes. Kusikia hivyo nikarudisha menu. Wewe smocha ngapi? Mbili, samosa na tiabe. Ai, jamaa wangu kuona hivyo next akaoda hivyo, nikasikia ameoda chapati na hizo za nimeona, nikaongeza pia na chapati.
Yeah. Hiyo ni breakfast.
Breakfast ilikuwa tu na order, jamaa alikuwa mafutani.
Hata tumbo inashangaa huyu jamaa anaona nini hizo.
So unajua kitu ilinishtua sana, tumepiga piga, wasi unajua tushajua hiyo ndio kitu ilikuwa big problem na atalipa, akasema yeye atakata for hiyo ni pesa kidogo. Tumedish akasema no need to ni wacha, akakuja akaweka kiti yake kwa mbele yetu, akasema nataka sasa kutubongesha the main thing. Akaita ma watu wanatu walianza hii stuff vile sisi tunaanza hadi sasa washa make it. Alikuwa na personal assistant yake alianza kaa sisi pia, mtu mpya mna kwenye PA wake. Kuna alianza pia kaa sisi. So ashaanza kutuambia ati unajua tuende straight to business. Usikii tumeanza kupewa manjugu. Njugu zimesiliwa, zimeandikwa sijui what. Zimesiliwa ni sio njugu normal, sio hizi njugu za colorless.
Hadi unaona tu hapa na nimepata kazi hapa. Hadi zimetolewa ngozi.
Mimi history ya njugu sitaki kwanza. Wewe unaniambia story imetolewa ngozi, mimi unaongelea ngozi ni njugu, nimekuja kufanya nini na njugu?
Au ongelei kazi bado.
Huyu jamaa ashaanza kutupea pea mafoana, aongelee business gani? Ashaanza kusifu watu wake. Sio jamaa amekuja na watu wake fulani like hakuja peke yake. So unakuja uongelesha watu kama sijui 30 peke yako. Unakuja na watu wake wanaanza kuongea nini? Sasa tukapewa chance ile time ile jamaa aliuliza story ya bill, ikabidi achukue tu over tumalize hivi tujue ako na maharaka, una get? Tumeanza kupewa njugu, asija akaongea na nini nini dem fulani hapo kwa bogi.
Na ushakuja na masomo.
Tushakuja jua na masimo. Tena analipa hiyo, hatuna stress. Jamaa ametoa njugu zingine ziko kwa packet fulani, iko white, iko label, yani iko sexy. Njugu unapasua hivi unapata nuts zimetolewa hadi ngozi zimeivishwa. Alafu huyu jamaa before tumepewa tu njugu aongee, mimi nimedhani ni njugu tunataka tu tukule kwa session. Juu ya yuko straight, hataki kutuambia ni njugu tunauza.
Oh. Ana mko na product na mjui product.
Hey, tumepewa product already, atuambia mnaweza fungua muonje, msikizie hiyo njugu ina test aje.
Kumbe hujui product.
Yake endelea kusifu huyu jamaa pia alianza from hapo ground, akaanza anza, alikuwa amejituma sana. Saizi ana you can tell them, si uko na Mazda. Uko na Mazda sijui CX-5. Jamaa anasema yes, I'm happy, I have my car.
Ati imetoka kwa njugu.
Yes, ni biashara ni so ndio asikia na wadanganya, anawaambia jamaa alianza hapo recent.
We acha kutupima wewe. We. Tuambie kitu tunafanya bana.
Si uko na nduthi? Si uko na nduthi?
Kumbe jamaa amefinywa punch.
Kumbe jamaa hata hii nduthi alipewa na kampuni, anaweza akidrip anaweza rudisha kampuni. Si uko na nduthi nani?
Rudisha.
Na ulianza hapa kitu 3 weeks ago. Ulijua utafika utakuwa na nduthi. Sasa anasema, ah, no, you know. Ah. So mimi unajua njugu na enjoy na vile yenyewe kuna vile imepikwa. Akaanza kusifu hizo njugu. Mnaonaje, mnasikia mbele mmetest hizo njugu, mnazisikiaje? Ati 10. By the way, njugu zilikuwa tamu. Alikuwa sema unajua hizo njugu hazijapikwa kama normal ati na heat na nini. Zimewekwa tu kwa high heat temperatures hadi ikaiva. Yaani haijapitia ati moto hivi kwa sijui kwa pan nini. Zimeingizwa tu place fulani. Zikaingizwa tu joto tu temperature zikareiziwa hadi zikaiva. Njugu juu unapata njugu zote zimeiva. Hakuna ile unapata kaka moja ni kakali kanini. Eh? Hey, sasa ndio nimeanza kushtuka. Hadi na siku hizi njugu nimedhani za breko. Yaani ile ya kumaliza unajua mabombe mimi nilielewa. Ni mabombe labda unakula breko smocha nini unamalizia njugu. Unaget? So ndio tukaongezea tukaambiwa, you know, this thing is just quick, eh? Unaingia kwa streets manzi umepewa packet zako tatu. Each packet ina cost 50 bob. Hiyo packet moja ikuwe for ukisikia njugu inauza 50 bob unajua tu ni packet vile ilikuwa imepangwa, si unaelewa? Packet moja ni 50 bob lakini wewe unaleta 30 bob unakula 20 bob. Hey!
Nani unamtumia chwani?
Sasa hapo ndio nikaanza kuogopa, nikauliza OG, OG. Unaweza niita kazi kaa hiyo OG? So unajua wale jamaa wengine wale tulikuwa mama wako za
Wako na saikio wera mbaya.
tukule hivyo 20 tunakula tu, hiyo tuko mbele.
Na unashangaa ni kazi gani?
Niko zile mimi hata sikutaka kuuza. Alafu najua anaanza kutupia advice, unajua Kisumu uzuri yake structure yake iko fiti. Kuna hii place haina watu sana lakini focus on the stage.
Hao ndo watu hutumia wase.
Hapo ndio watu wanashuka, hapo ndio watu wanashuka, wanataka tu njugu za ku.
Hao ndo
Sasa mimi already nimeanza kuchoka, lakini uzuri yangu nyinyi mli walk out. Sisi tulimaliza hadi process.
si tungoje kutumiwa. Unajua ni kutumiwa.
Sisi tulipewa njugu.
Nijitume streets, slippers yangu itoboke nikuletee hiyo do.
Juu sasa ni ile respect tulikuwa nayo kwa OG, hatungetoka.
Ah, fuck that.
Juu OG ametuambia hebu tutulie, unajua pia mtu alipie connection ni relative wao.
Ai, hizo kazi za relatives ni za upuzi bana.
Nikamwambia OG, tupe tu njugu mazee, tupe.
Hiyo ndo kazi, hiyo ndo
Tulienda hiyo jana tu kuingia job. Unajua wameturelease wakatuambia please focus on places kama stage, place watu ni wengi. Tupe watu wa what?
bana, hiyo kazi sio rahisi wewe venye unafikiria.
Mzee tulienda kwa gorofa huko juu tumetulia.
Hiyo kazi sio rahisi.
Hata uzuri kuna boys wetu pia mmoja wetu, si tukuitwa wawili, tuliita OG alituita watu kama 5.
Bro, ndani
Rona, nakumbuka kuna boys wetu alikuwa anaitwa Rona alikuwa ndani pia. Eh? So tulikuwa kadhaa. Jamaa uzuri alikuwa amejipin na kindunya. Tulienda huko nini huko floor ya juu kabisa. Tukabaki tumeririma the whole day mzee. Tukarudi kejani na hizo njugu. Usikii ndio zilikuwa breakfast yangu for the next one week. OG, hiyo ni kazi gani watupea? For real. Na zilikuwa zimejazwa ndani fiti.
so ulikuwa na njaa.
Sasa ningeenda street niuze njugu.
Sasa ungeacha njugu la utoke hapo.
Ai. Alafu kila mtu hapa packets tano tano, alafu hizo njugu zilikuwa mingi, baadhi zilikuwa ati kiasi, zilikuwa mingi zimejaa kwa hizo packets za wewe.
So unaona wewe unaona tu siko worthy place na unakaa.
Hizo njugu ndo zilinisukumia wiki.
Wewe unajua mbona tulitoroka na basi? Hii si shughuli yetu buda.
Mkujua hata story iliisha aje.
Kwanza level tuko hatuwezi kubali ututumie.
Sisi ukumbuka.
Unajua mapimbi wanaenda kuuza njugu na hizi vitu kwa streets.
Lakini ni hustle tu.
Hakuna mambo ya hasa.
Ni ile tu mko mna fit in kwa hiyo hustle.
Bro, tumeambiwa hadi ukuje na KCSE certificate. Mimi niende kuuzia hizo buda.
Nyinyi mlikuja na documents. Si hata usikie uzuri yetu, haikuwa inatakana documents.
Ai.
Ilikuwa ni ujilete, umepiga luku, unakaa presentable, you can talk to somebody.
Hizo ni za watu buda. Mimi huwezi niitisha documents zangu nitoe penye ziko afu unanipea kazi ya kuku.
Sasa okay, ndio no wonder basi tuliongojea.
Yeah.
Alafu OG alituita, unajua tulikuwa na trust bwana, alituambia ni relative wake alikuwa. Sasa tukutaka kumdisappoint.
Sound relative usema ati nilikuconnect kazi ukatrip.
Nilikula hizo njugu wiki kama moja. Mimi kazi siwezi.
Hiyo ni upuzi. Ati kijana nilimpeleka kazi mahali akafanya upuzi. Na ndo kazi umempeleka wewe, acha mchezo bana. Wewe kwa tu dai kunisaidia bana.
Yeye kunianza huko kutaka kunipea kazi wewe.
Huko kwa tu dai kunisaidia.
Wewe.
Leo na weekend mlikuwa sherehe ya Tela jo.
Hiyo umenishika na jambo mara moja.
Si mimi niko tu na swali, kuna kitu nataka kuconfirm.
What ilishika though, kisijua Afropiano. Afropiano ilishika hapo mbaya by the way.
Uli dance? Okay.
Acha nikwambie something about dance.
Mimi niko tu na swali before ujibu ka uli dance.
Okay. Okay, niulize. Niulize. Nishike na hiyo jambo nisikie.
Nilisikia maspika za Tela jo. Zina make noise.
Jo.
Hazitoi muziki, zinapiga kelele.
Niliona hiyo comment. Niliona hiyo post wapi?
Ni kweli ama ni uongo?
Ati hiyo zina make noise, wanafaa wa invest kwa sound system.
Bro, zangu zilikuwa zimeshika, doba ilikuwa ikam bro. Ai, kwani ilikuwa niangalie tena?
Nasikia ni zile maspika za church.
Mimi nilikuwa nimefurahia kuona manze kumeet wasee, kupata ni kwanza nilimeet wasee najuana nao, tunapeana respect na get. Sasa hata hizi kwa kwenda kukumbuka ati oh, sound system ilikuwa hata sijasikia, but nilienjoy. Mimi nilijibamba juu nilikuwa na mamorio wangu, but
Sasa watu wanadanganya.
usiniweke kwa light bro.
Ah, si mimi nakuuliza.
Mimi sitaki kujua, but mimi nilinaisika.
Sio ndio ulikuwa uko sherehe?
Mimi nilijinice according to me.
Basi sema tu zako zilikuwa zimeshika ukumbuke.
Nilikuwa on, nilinaisika. Watu wako jinice, wako wana do ya kufika kunywa pombe zena zingewashikisha. Walikunywa sijui juu. Unadai kunywaje Del Monte udance na wadhi?
Talking of pombe, talking of pombe.
Hadi unakunywa Del Monte na kasoda mbili. Acha ujinga.
Talking of pombe.
Enda home bro. Kula fish, enda home. Tuachie platform. Unajua sisi tunakuja tumelewa. Tunalewa tena hapo. Na tuna dance hapo tunarudi mtaa. You get? So wewe umekuja hapo sijui morning time wazawase zijashika ndio tunataka tukuje tuorder samaki, tuanze tukunywe kunywe. Wewe ulikuja umeshakula sijui kutoka home, umeorder sijui nini, unadai kunywa kunywa masoda hapo hivi. Acha ushenzi bana. Wewe piga mapicha zako hapo, tupe chance watu tumekuja to dance to dance. You get? Si tulijinice.
Nilisikia ile si za Bema Njorea zinaenda kulewa.
Ah, Njoria msikuje huko, mtatuharibia.
Hawezi fika bei. Ati kitu cheapest tuko ni beer.
Ah.
Ama soda.
Bia kwanza unawezi soda ni bia, huko tu kunywa kunywa. Lakini njoo hiyo usikuje ulete maneno. Huko tumekuja tufurahie, tupate beach experience. Ucheki eh? Kisumu unataka tujinice wapi kama si Atela? Okay, niambie places za unajuanga like ukiwa na kichele vizuri hapa Kisumu na unataka kuwa fun, unaweza enda ufurahie tu like full. Unatoka hapo umefurahia bila tashwi, nisiongeze Kiswahili mimi.
Tashwishi.
Tashwishwi. Tashwishi ama tashwishwi?
Mtashwishi bro, wewe. Eh? Mwalimu wako, are you proud of this kid?
Oh my God.
Unajua ni mtoto wa mwalimu.
Acha hizo tuongelee story tulikuwa na acha story ya mwalimu wangu.
Eh.
Acha story ya mwalimu wangu bana. Mwalimu wangu ndio usiguze.
Unajua ina depend unadai kujibamba aje. Talking of kujibamba jo, nilisikia maboys wa Kisumu wanateta kuna uhaba wa mama jo.
Explain further. Explain further. Kuna?
Hakuna wamama enough.
Ah. Wamama wako less sai. Ish! Mabuda, kwani mmeanza kuwapeleka madiani, mmewaficha ficha nini? Mmeona, wacha nikwambie, unadhani most pesa ya mama inatumikanga inakuanga yao inamewakia ama wanatoa from their rich husbands, alafu wanapea vijana wadogo.
Ya kwanza ni from their deceased husbands.
Deceased. Nipe hapa. Hiyo imeingia. Deceased, hiyo ni pesa yake. Si ndio? Hiyo imekuja clean tu, hiyo ni bombe sasa.
Unajua study inasema, tuseme ukiwa na baby sahi, alafu bibi yako akufe, wewe utakufa in the next 2 years.
Wewe wacha ujinga.
Kuna probabilities that hauta live long.
Kwa nini?
You are stress na nini?
Stress nini?
Stuff.
Na niko na do.
Na ukikufa bibi yako abaki.
Si niko na watoto na do.
Bibi yako anaweza live hata kwa mshosho hadi aanze kujikunja hivi.
Kwa nini wewe utake kuderi? Kwa nini utake kuderi? Unaweza kubali uderi?
Ni ukweli, hiyo kitu nao ni ukweli.
Bro, mimi naanza kufind happiness kwa watoto wangu na maraia.
Buda, uko 30 bibi yako amedate.
That wewe ni mtu mdogo.
Una
Unaongelea Aish. Unaongelea 30. Mimi nadhani unaongelea ati niko 50 saizi nataka attention ya. Unajua nikiwa 50 sitaki mchezo mingi, nataka attention ya wife wangu. Alafu ni wife amenyuria. What? Itabidi nimeweza kutafuta attention kwa my children na watoto wangu.
Ndio maana una at your children. Bwana, wewe uko kwa babako sahi. Uko hata na time yake.
Lakini yeye akitaka nimpe time yangu naweza mpea.
Uongo.
Aniite tu come here, I wanna spoil you back back.
Hata utaenda ukijiuliza, mzee ananitia nini?
Ai.
Kwani nimekosa nini jo?
Nitafeel lakini ni buda yangu nitaenda.
Nimekosa nini jo? Kuna hiyo nini ndio
Anataka kuniambia kitu fulani amo, buda hebu come clean, hebu come clean.
Wanitangi hivyo ovyo ovyo.
Acha show hivyo. Acha show hivyo bana.
Acha ufala.
Mimi nitaenda tu nitakuwa na yeye clean sheet hivyo.
But hivyo ndo iko. Wanakufanga like chap chap hiyo stress, hiyo nini nini. Unajua pia kufikiria kuoa tena nini nini, hizo vitu pia zinakuwa tricky. Kuoa tena inataka roho bro.
Inataka roho ya nini? Si niko single, sina dem.
Like tuseme saa hizi venye uko hivi, alafu uingie kwa relationship, you know?
Kwani niko na dem?
Tuseme hata for 6 years. Alafu dem tuseme acha sinyurie. Tuseme boys wako amnyakwe.
What if nilikuwa pia nimechoka na yeye? Bro, uje kwa relation 6 years sio kidogo acha.
6 years. 6.
Ujai kuwa na dem hata 3 years mpaka una feel Mungu tu.
Bana, mi wiki moja nishachoka huko 6 years umechoka na mtu umekaa naye 6 years.
Ndio sana kuambia manzi, huyu nitakuwa nishatataka mtu anichukulie tu manzi aende.
Acha.
So kama sijapata naye watoto aende tu.
Wewe huwezi ambia dem ati naona tu vibe check wewe unaweza step piga shughuli zako.
Unaweza show them direct.
Ndio maana mnakwanga toxic. Mnakwanga kwa toxic relationships.
Ni. Chill, chill.
Hapo ndo
Unamshow, unafika tu unamuita, hebu nipeleke through your process. Unamuita aje tu umwambie sasa fanya hivi.
haiwork.
Nimechoka na wewe. Unajitetea aje kwa nini umechoka? Kwanza hapo unaanzia aje? Kwa nini umechoka?
Unajua ndio mfike hapo kwanza, maybe mmekosana kosana, maybe kuna huyu mwenye.
Unampata mkiwa kwa shida ama mnampata mkiwa mnaongea mko sawa ndio unampata jo. Hebu tuongee, kuna kitu niko na message, niko na information niko na.
Hatuwezi kuwa tu tuko sawa alafu nikwambie sikutaki.
Oh, so unaongojea ile time ako na shida. Mimi nataka unadhani demo atakusikia na mko na shida atikaa chini. Sikutaki.
Asinitolee nguo.
Hiyo ni normal. Hiyo ni normal ile ati sikutaki alafu amekuja amekutolea nguo later mnakuja mnarudi.
Unaona si ndio?
Naongelea ile umechoka na yeye literally na uko kwa relationship umekuki umechoka na hakuna shida.
Tuseme nimekuwa nikikushow nikikutumia text saa 1:07 inafaa ujibu saa 1:05. Unanipata? Azinikwae tu rada.
Na kuget.
Alafu mara ya kwanza nimekushow.
Aha.
Mara ya pili nimekushow. Wewe unataka nikushow mara ya tatu? Say what?
Achana hiyo, niko na kesi. Achana hiyo. Hebu picture it stuff eh. Tuko wewe uko na wewe na dem mko kwa relationship ina run smoothly eh. Hakuna ngori ya cheat au cheat. Lakini wewe on your side, hii relationship una feel tu iko toxic.
Aje.
A cheat but akupei peace of mind.
We toxic nini kwako?
Sikia, unipei peace of mind, nimekuwa clear. Unipei peace of mind unless auelewi peace of mind.
Peace of mind nini?
Sasa explain aje peace of mind bro.
Peace of mind nini?
Unipei peace of mind.
Na sasa mtakuwaje kwa relationship fiti na ude makupei peace of mind?
Si alikuwa anakupea alafu later on anipe peace of mind.
Aje.
Si vitu anadu azinipei peace of mind. Siwezi tengeneza, siwezi hata hustle. Juu nafikiria tu.
Anatembea na kichwa.
Wewe sikia. Okay, wewe assume utaenda usearch.
Ama anakunyima na alikuwa anakupea kila siku.
Sikia, utaenda usearch. Sa ananinyima, ananipea sijui na kitu.
Wewe sasa kunyimwa.
Na kitu tena hizo vitu zote zinafikiria zinaweza kuwa kwa peace anipei. Ananipea yani. Ndio zinipea peace of mind. Wafeel? Anipei peace of mind. Changu ni confuse.
So hapo ndo unamchuja.
Simchuji. So ndio nilikuwa na imagine situation kama hiyo, yana hakuna issue yani. Ni na feel relationship imekubo tu yani imekuwa tu toxic au itaki. Lakini kesi haiko ile unaweza mwambia ulifanya fanya hivi na sasa tumeachana. So unaweza muita kwa meeting ya you know my love. Hebu after chai moto amekupea kwa kama kusabu siku mwambie hebu kaa chini nikwambie. You know, mimi na feel kesho morning nataka uende. Najua pesa ndio shida. Alafu namuita najua pesa ndio shida. Sasa nitakupea transport.
Hapo ndo mtu sema najua mimi ndo shida.
Pesa ndio shida ya transport juu ya kutoka kesho morning. Sasa wacha ni explain kwa nini nataka utoke. Ni hivi na hivi na hivi. Hiyo ndio nilikuwa na expect uniambie.
Na unajua ndo tuje udemu uko na msupa mwingine unanimreplace naye.
Mimi hata sitaki story ya kuwa na msupa mwingine. Nataka tu nikae peke yangu basi. Hiyo ndio unaweza ambia msupa.
Bro.
Wewe ndio ulikuwa unasema unaweza ambia. Hiyo ndio sasa situation nataka nikue kwa hiyo. Unaweza ambia msupa like hey, you know, tuachane.
Hata tunaweza dinyana alafu nikwambie tu. Nimeona hatuwezi wapi.
Unamaliza hivyo unamwambia no no no.
Sikuwa na expect hivi.
This bullshit.
Hii si kitu nilikuwa na expect.
Sikutarajii ikuwe hivi. So unavaa longi unamwambia toka.
For real, on a serious note, lakini kitu kaa hiyo unamshow.
Unavaa tu longi.
Tuseme hata si lazima mkuwe mmekosana. Tuseme tu ile mko kwa relationship but kuna vitu maybe haziko BA. Maybe unapata sex fiti but kuna conversations hamwezi have. Tuseme mkuje kwa table some discuss, what's the way forward? Tunaenda wapi? Haezi have conversations kaa hizo. Si inabidi umemwambia ndio tunaweza hapo ndo unamrusha friend zone.
Okay.
Unamwambia no tuna
Au feel unaweza mpeleka kama ni hiyo story unaongelea, feel unaweza mpeleka umuongeleshe like nafaa tufanye hivi, asipo ndio mchuja. Juu hiyo umempeleka direct kumchuja bila kumwambia you know, mimi na feel at move au fanye hivi na hivi na hivi.
si ndio mchuje unakongosha msho. Sema mshakuwa kwa situation zenye umejipata kwa situation ukamsho hapa mimi uko hivi na hivi na hivi sitaki.
Nataka kuwa hivi.
Next time tena ambia wewe unanipima wewe.
So ukishamchuja ndio unaanza kutafuta demu mwingine. Ama una hapo manyu kuna kuanga na mastoko tu fulani na kwa garazo.
Na depends sana mwanaume.
Huko anga according to you.
Me am a faithful man.
Huko anga na mastoko tu zako kukiharibika.
Though kuna wale na nimeweka on hold. Ushai wewe ubongesha madem talking stage alafu aingie box umwache hapo.
Ukiharibu kitu unatoka on hold.
Au muiti mechi nini nini, dali ingia box ukamwacha hapo.
Na ukamwacha hapo. Azi.
Basi. Nafaa kwa vitu kaa hizo.
Si ati hivyo, ni vile mimi na feeling time yangu iko limited.
Zenye unarudi tu unamwambia, unarudi tu na hakuna mbona time, unarudi sasa unamwambia, nimekuwa busy busy but na feel sasa niko na time yako.
Ah, tips.
We can continue about this. Kumbe ulikuwa umemalizana na Wanjiku, sasa ni time yake sasa.
Sasa ni yeye kushine. Ni yeye kushine.
Si ya time to shine.
Eh.
Unajua msupa naenda kutoka hivyo. Msupa unaweza cheat arudi. Tena ucheat arudi. Tena ucheat arudi. Ucheat, cheat, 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 cheat arudi.
Eh, acha kuadvise watu. Acha kuambia watu hivyo.
Ni ukweli kana kupenda.
For
But yake cheat. Bro.
So juu ya hiyo story unadhani mademo wako kwa relationship juu ya nini?
Wengi sahi juu ya do.
Unadhani au kucheat anarudi, kucheat unarudi, una cheat anarudi, na cheat anarudi. Ni do inamvuruta ama ni okay, unadhani basically nini inavurutanga mademu kwa maboy?
Kwa sahi kitu inafanya mademu wa cheat ni do. Pini umekaa na msupa wake gani mtu amwambie best yake kwanza, mabest ya mademu anakonga wapuzi.
Mimi kitu najua.
Anajua tu vizuri huu ni msupa wangu, hadi anajua ako kwangu. Mbona wewe best yake umtext ati Mary kuna form, ati kuna huyu mbaba ako na 10 Gs anataka tu anyonywe toes kuja. Wewe ndani msupa wako atakataa kwenda.
Eh, umeongea kitu tu perfect. Niko umeifanyiwa hiyo kitu. Umeisorora simu ya demu wako. Ah, come clean. Umeai?
Zi.
Ukifanyanga hivi najua hiyo shit. Umeifanyiwa hivyo. Na uliingiaje kwa simu yake?
Wewe ndani msupa atakosa kwenda.
Uliingiaje kwa simu yake?
Kuingia je kwa simu yake?
Ndio uone hiyo message. Uliongoja kamezima ama ulisneak ile mausiku katipitoka ukatumia fingerprint yake kufungua simu?
Ati ndio nieleze text.
Ndio uone hizo text vile aliambiwa ati
Tena alikwambia msupa wangu ndani. Nakuona.
kuna kitu unaficha, kuna kitu unaficha.
Wewe sikia riba, wewe sikia riba.
Nisikie tu ni assume.
Wewe usinyeke hapo. Haya tu assume ni Kingori.
Sawa. Eh, umetafuta Kingori all the way.
Hiyo ndio jina imekuja.
Acha ongelea tu doctor, tukupee tu time ongelea doctor Kingori.
Zi, so imagine msupa wako tuseme tuko ile level yetu ya kawaida.
Yeah.
Ile tunakula ugali mayai ni nini?
Level ya mimi si kwa level ya mayai wewe. Mimi kula siku hizi maini. Ningekuwa level ya maini buda, eh wewe. Nakula maini siku hizi nyagu nyagu hivi. Hivi uone na glow.
Hii ndio kuglow.
Ni vile sijanyoa ndevu bado.
Ndevu inaleta ile ya kuglow.
Zi na glowing lazima manzi ukuwe pia mwana baba. Uje kwa position manzi umenyoa place different manzi, alafu unajua mimi ningekuwa nimenyoa ni vile baba wangu bado ako mbali.
Zi.
Lazima ni move some miles away. Kwenda tu kunyoa. Juu mimi upitanga huko anaweza kuja ama hiyo ni video call.
Unaogopa tu kuambia sema hiyo kunyoa.
Hiyo ni video call adeni acha pictures nimechekia episode yenu mpya.
Sema
Kumbe anasorora nywele yangu. Ati alafu ngoja na story episode.
anadai
Eh, naona umenyoa.
hiyo 10 bob hujaniletea.
Manzi sio tembo. Mimi sinyona ai umechoma. Mimi nanyoa tembo.
Mbao, wewe unyoa mbao.
Sasa ni kichwa ni kubwa lakini sinyoi na tembo. Wewe unanyoa na donga ngapi bro?
Mimi
Unajua mtu ongelanga do iko karibu na wewe unyoa na chwani.
ina depend na nyoa wapi.
Wewe unyoa na chwani.
Chwani.
Unyoa na donga ngapi?
Mimi nyoa so.
Eh. Na uko proud na jana so.
Si ndio?
Upiga massage ama ile yako ni manzi anakuchapa.
Sasa ukishaanza
Anachukua nini moto, anakurusha hadi kwa kichwa ama manzi anabaki kwa kichwa. Inaweza toa.
wa. Hiyo kitu ya kupigwa massage.
Eh.
Unajua nishailipa 1500.
Acha ujinga, sio wewe. Sio ongele ni pesa hiyo jamani lipa 50.
Uliza basi. Uliza basi.
Ai wapi?
Uliza basi.
Siulizi hiyo boy, juu anashangaa ni story gani namuuliza.
Wa
Kwani jua tunaongelea? Ataniuliza unaongelea.
ushainyoa tao.
Mimi nimenyoa hadi na tao. Niko na mtu in the room anajua nimenyoa na tao. Ah, kwani umekataa juja? Ama niulize audience, sijanyoa na tao.
Wamenya.
Nimenyoa na tao. Acha kujidanganyisha.
Ah,
Sijanyoa na tao.
sijai cheki but nadhani
Sija milimani huko.
Wacha uongo, wacha wapi.
Milimani. Ile nikapiga hadi ile nilienda nikapiga tao.
Mbona unataka?
Nishajua na yeye by the way, ashajua na taa.
Acha kutafuta sifa yako kwanza, ongelea mimi kwanza.
Ashajua.
Nilinyoa na tao, si ndio?
Ulijua na taa.
Alafu mimi niko na msee in the building.
So mimi umekataa.
Ai, yako ai, yani.
Hii hapo ulitoa willingly.
Nilitoa willingly. Sikuwa nafikiria mara mbili. Nikaenda hapo nikadaruku hapo nini nini nini. Yaani nilifeel fiti. Nilinyolewa na tao. Kwani unyolewa na dongapi?
Before wanifute kazi, before niko unemployed, nilikuwa nyoa na Siku hizi ni so tu.
Acha explanation. Unaongea unanyoa na 100, wewe hebu sema hakuna massage hapo. Hiyo ni ile hata anaweza kuchoma kwambia ati vumilia. Unajuanga alafu anaanza kupea stories za. Unajuanga vile siku hizi mababa utengeneza pesa ni ile tunawavumilia. Walai.
Amekuchoma hapo na towel moto hivi ume.
Wewe sasa ulipe mbao unataka pesa versus fit.
Sasa ndio sana nakwambia pia you need to upgrade. Promoter wasee, sasa hizi Ruto ashafinya. Ruto akifinya, promoter wasee pia wa kule.
Alright. Uzuri baba wangu siwezi mtoka. Itabaki tu so hadi nitoke block.
La sivyo, akule tu so.
Hey, wewe ndio ufanya napata ma beaches. Yeah.
Lakini mimi na feeling look ya mwanaume ni nywele. Umejaribu tu kuwa shaggy tu ile mpaka una feel damn hii hata huwezi.
Na mbona nikikaa hivi?
Lakini ukienda tu kukata nywele tu kidogo hivi, umeanza ku attract ka fucking.
Na mbona nikikaa hivi mzazi atakaa?
Ukikaaje?
Na nywele tu hivi. Huyu mzazi wako akwambiangi nyoa.
Mimi wacha my story is different. Wazazi wangu wanataka nikae vibaya. Juu wacha nikwambie, kwa nini mtu akwambie unyoe ati nyoe nywele yote?
Ati bana jo.
Hiyo ni story gani ni nyoe nywele yote?
Wazazi shida yenu inakuanga nini bana?
Nywele ndio looks ya mwanaume. Kata nywele fine.
Ati nywele inakaa vibaya jameni.
Atuweka tu nywele yote, nywele ikae flat.
Sasa nywele inakaa vibaya. Hii nywele inakaa vibaya.
Unapata jamaa kuna kisogo hataki kunyoa, umemkaza nyoa.
Ah, ati nyoa.
Acheni hizo mkoa tu.
Wazazi mnaonga mmetupima jo.
Mzai. Ndio nakwambia generation yetu itakuwa fit. Utapata mtoto ako na dread zake lakini ako shule anasoma na ana perform.
Alafu ukikuja umenyoa anaweza kuchocha ati unakaa fiti jo.
Na acha nikuulize, story na nywele ilikuwa gani na masomo? Ungepataka kuna time manze shule watu wameanza kaza, kila mtu anyoe. Nywele na masomo ilikuwa inaingiliana aje? Na akili ni nywele.
Hiyo ilitoka huko kwa ma approved schools huko.
But was it ilikuwa a thing kwa shule like shule?
Wewe unajua penye masomo ilitoka?
Hata sitaki kufikiria hiyo direction. Though mi na appreciate masomo though. Ufeel as in wewe ni mjanja pia kiplani juu ulikaa chuo uka interact na wasee ukasoma soma. Umeiona umemeet mzee ulisikia ati aliacha chuo class something.
Kwani
Na saizi ni mbigi na anachapa anauza vitu zake ufeel ukureason naye chini uta realize hakuna vitu hamtapatana poa, hamta vibe.
akili na wakati mbaki pale.
But hiyo kuchop hata kama hujapata huku perform vile ulidai upate sijui A plain nini nini, you get?
Kuna knowledge fulani ukiana.
Kuna ile tu una feel wewe ni sharp tu kwa streets unaweza interact na wasee, ubonge na wasee knowledge, una get? Kwa nini hii topic umepotea kidogo?
Sijapotea, sina kusikiza. Sasa unataka nibonge ukibonga.
Ah, ya, tuongelee mangeus basi.
Zi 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 wewe bonga.
Kuna jamaa fulani alikuwa ameniambia ati, bana mimi kujanga hiyo episode yenu juu ya story ya nginyo jo, mi acha ujinga ama.
Acha upuzi. Hebu leo tubongee vitu serious kwanza.
Hata all the way tumekuwa tukiongelea vitu serious ama nini?
Leo hatutaji wasichana ama kudate.
Ati manzee jo, mimi hakuna kitu mimi inani nice kama hiyo episode zenu jo, mimi niko huko mimi. Unajua kuna wasee back to back hata before tuanze kuisukuma na kisha bano.
Unajua bano?
Bano si ni marble.
Mimi nimeweza kwa jua bano.
Bano si ni marble.
Najua chua.
Cho ni nini?
Chua ni marble.
Wewe nipiga changa moja.
Kwani kwa kijaka yenu inaitwaje? Nyinyi mkicheza mlikuwa mnaitaje?
Bano.
Oh.
Ndio sasa nimeijua, singeijua.
Bano ilikuwa inaitwa na kila msee.
Mimi nilikuwa okay, sasa hiyo mimi nilikuwa naita bano. Mimi sikuwa na shida ati anza kuita vitu zingine mingi. Tuite tu bano. Mcheki hivyo simple. Ama tuite marble. Mimi nilikuwa sasa pass me the marble.
Ulikuwa kabaya hiyo game.
Bas you know.
Hey, hatukuwa icheza hivyo bano. Ai, bano ichezi hivyo bro.
Ay, isa, no, isa.
What? Ati pass me the what?
Pass me the what?
Hey, bro.
That's a fucking bar.
Wewe acha upuzi. Hata hiyo chua hiyo bano ikai kubamba ikichezwa hivyo.
Lakini ati kitu marble, nilipitishe marble.
Bro, hiyo kitu tulikuwa tunacheza bro.
Bano.
Za kukulana.
Unapata kuna jamaa kidole yake ni refu. Sasa mandika kidole yake unapata ni refu, anaimbia yako anaipasua na bado umerudi home na nimepasuka nusu.
Mimi sasa ndo nilikuwa msa kupasua za watu.
Acha ujinga. Sasa jaribu kusema vidole zako ni refu. By the way, acha ni comment, hebu onyesha kamera.
Yeah.
Kidole yako imeenda hivi alafu imefura huku juu hivi. Fanya hivi mbele ya kamera.
As you can see. Hebu fanya zako hivi.
Ati hivi wasicheki.
As you can see, hebu fanya zako hivi. Si ufanye zako hivi. Kuna difference.
Acha hizo.
Huyu yako mimi niko in love, huyu yuko in love.
Kwa nini?
By the way, msupakaweza kulipia makucha.
Mimi kucha zangu hata zisitengeneze baadhi ya kwa Eh?
Jibu swali nimekuuliza. Msupakaweza kulipia makucha.
Ni vile sina msupa, lakini wasupa nimekuwa nao wamekuwa wakinifanyia hivyo. Sio lazima wao ni walikuwa wa deadly design.
So
Hizi vitu ni skills wako nazo, yani wako nazo hapo kwa fit.
after kuachana wasupa ukajiachilia.
Kwani kucha zangu zinakaa mbaya sana bro?
Okay, tuendelee. Mmeona?
Ah, ni show tu niende nianze kuanza kwenda kwa nini?
Mmeziona, sisi watasema kwa comments.
Kucha zangu ni mbaya.
Bwana,
Unajua juu kucha nimeshika supa ngapi juu kucha tu before nianze sasa kuangalia vitu zingine.
unajua acha ninyamaze.
Eh.
Wacha nikuulize.
Tulikuwa tunaongelea bano.
Umeika chini ukauliza msupa huu ulinipenda kwa nini? Live live tu nakwambia wewe nani? Acha ni show tu ulinipenda kwa nini? Akakujibu nini wewe?
Hapo ndo zile vitu za chi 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 zinalia.
Akakwambia ati come clean bro. Acha kwanza kunyamaza nyamaza kwa historia, nyamaza nini?
Sina kuambia msupa alikuwa nje mbaya.
Sema. Alikuwa nje.
Ushaona ile mtu anakuuliza swali ndo unakumbuka, kumbe mtu anaweza niuliza hivi. Unaanza kutafuta answer. Hata tunakuanga mfani, hata unaanga tu sijui ni nini unanisikiza, niko like, wewe hizo sasa nini unanishow? Hizo ni nini? Hizo vitu zinafanya upende msee.
Sa unadhani nini nakufanya unashika mangeusi?
Mimi.
Ufunniness ama nini?
Mimi hata before nibonge si msupa kiniona tu anandai. Si hata sasa
Unawaambia wa look straight manze.
before hata nibonge.
Wasiangalie kando kando, waangalie kwa macho direct. Cha hizo unanipeana.
Si unaangalia kwa macho direct.
Si ndio?
Si ndio hizo angalia kwa macho direct.
Waangalie the nigga.
Sasa mbona unalamba mdomo? Mbona mtu akitaka kukatiana anaanza kulamba mdomo?
Sasa ni upanguze Unajua acha nikwambie, kuna ile unaweza kauka mdomo.
Sasa hiyo ni kukaa sex. Unajua
Unaweza kwambia you look ni anaona hizi vitu zimekauka, kwanza ni nyonya nitoe damu.
what? Ama mtu.
Oh, by the way, acha nikuulize, nataka tu ambie kamera, check sikia wako juu usiongee. Nataka ushow the camera. Deep kiss inakuwa aje? Show the camera. Ah, usiongee. Show them as it you do practically. Kwa hewa, sio na mtu. Fanya kwa hewa, onyesha kamera deep kiss.
Siwezi fanya na hewa. Unajua nikikiss hewa?
Sikia, onyesha kamera deep kiss inakaanga aje bana.
Siwezi kiss hewa. Mnaweza mniletea msupa hapa.
Hapana.
Haiwezi.
Show them.
Sitaki kukiss mashetani.
Ama hizi vitu hujui.
Unajua ukiss
Okay, when did you know unaweza jua unajua kiss? Ama bado hujui?
msupa wanaisha.
Ama ule mtu alikwambia umeninyonya.
Kuna msupa nilipiga busu akanisho, hiyo ndio kitu nilikuwa nataka kuangalia.
Acha ujinga.
Niko like fuck, kwani ulikuwa unanipima?
Acha ujinga.
Ati unajua kukiss, kuna fala mwingine niko like what? Msupa yeah!
Ukasema yeah, I know this thing finally.
What the fuck? Kumbe msupa ndio kulambwa hivi.
Sasa ukabaki umekam hiyo tactic ukajua nishaipoteza hii tactic jo, hii ndio the thing sasa.
Akanisho ah. Yeye aliniambia after yeye aliniambia after nishapiga hiyo kitu karibu kwa watu 10. Mtu wa 11 ndo anaisema.
Lakini hao wengine hawajasema uelewe.
Ah, wengine walikuwa tu wanaenjoy.
Maybe kama hakuwa na experience kwa game.
Bro, unakisiwa time ya kubonga unatoa wapi? Wewe uko unakisi dema anabonga, wewe anakupima bana.
Wewe mimi wapeangi time ya kubonga.
Zi, mbona anabonga?
Anaenda kubonga pigwa mtu.
Anataka get horny, get high.
Dedi, wewe ni wale dedi.
Wewe unabonga.
Yeah.
Wewe acha bana. Hata anabonga na jipanga kwa mdomo.
Area ingizie kana ongea sana, area ingizie nyenye kitu bana.
Wewe acha.
Hii mdomo inafanya kazi mingi.
Hakuna. Hakuna. Huwezi bonga na tuna romance. Mimi ndo nafaa kubonga.
Lakini unadhani, acha nikuulize, unadhani a deep kiss is the right kiss? Yeah, watu wanaongelea hii deep kiss.
Kudeep kiss.
Yeah.
Ngoja, mimi niko na swali.
Unaona hii deep kiss watu wanaongelea, unadhani unaufanyaga unapeaga wa super wako? Ndio hiyo deep kiss.
Ati?
Acha nikuulize story weird. Hii story ni weird. Wewe unadhani hiyo deep kiss unapeanga wa super? Eh? Hiyo ndio deep kiss, yani ile watu walikaa chini wakasema now this is the deep kiss.
Hakuna msee hufunzwa kukiss. Ama ulifunzwa?
Ah, nijibu swali tuendelee. Mimi sitaki, hata sijaongelea story ya mtu kufunzwa. Mimi sitaki mtu afunzwe. Story ni angalia umeweka facial serious.
Sina taka nasikiza swali.
Bro. Unadhani unajua deep kiss? Yes, no. Yes.
Deep kiss.
Ah!
Yes.
Yes. Twende hivyo, twende hivyo.
Ehe.
Napenda maswali nini ziko direct. So
Chagua jibu swali moja. Chagua jibu moja. So, okay, acha nichague jibu moja.
Kiasi. Sio chagua jibu wetu tuende. Umesema unajua deep kiss. Yes.
By the way, Yes.
Ah, yes. So, unadhani hiyo deep kiss unapea wasupa wako hapa nje ndio umekuwa kinyafi? Eh? Unadhani ni hii deep kiss unajua na watu waliandika deep kiss chini?
Ni hiyo.
Kwa nini unadhani ni hiyo?
Ni hiyo.
Hmm?
Najua ndo ukiingia kwa hii game, ukiingia kwa hii game
Hebu tugusie juu deep kiss iko na. Wacha nikwambie, tugusie difference ya hii peck kama yani inaitwa aje hii ingine?
kupek.
Ah, hii kiss. Okay, tuko na deep kiss na gani?
Acha niwapee types of kisses.
Ngoja, tuko na deep kiss na.
Sina wapee types of kisses.
Okay, tupe.
Types of kisses kuna, acha hata ni Google.
Ah, usigoogle.
Sina Google zingine.
Tupe na ujuzi yako tu ya ground.
Okay, tuanze kuna kusmunch. Unajua kusmunch?
Najua.
Ile unaweza
Mwa, si ndio najua. Ah.
ingine ni hiyo kudeep kiss.
Mimi naongelea deep, hii story ni all about deep kiss. Na ni ya wewe naongelea wewe sasa fuata everything like urudi back to the topic.
Kudeep kiss.
Yeah. Ah, chill kwanza, chill kwanza. Hebu zima zima. Nilitaka kukuuliza, unaona Umesema deep kiss ile upewa usipopewa.
Si ndio?
Ndio deep kiss watu wanajua.
Hebu tu nini?
Ah, usinigeuzie. Sikia kwanza, unataka kunigeuzia swali yangu. Unadhani difference ni gani ya hii deep kiss na hii kusmooch na peck, yana? Unadhani hii difference hii huko mpea huko
Kusmooch hautumii mate. Kudeep kiss mate iko involved.
Na kuna gani tena?
Kukiss tu ni ile tu
Wait, na kuna mtu anajua kiss ingine tena hapo different.
Kuna kimunju.
Hadi kumpea kimunju.
Kimunju.
Kimunju ni gani? Wewe dhani kimunju ni hii ati nitakupiga kimunju ni deep kiss, ndio? Kimunju ni deep kiss, bro.
Ni ile msana kunyonya hadi uko like, hey, utaniua wewe.
Hiyo ni deep kiss. Hiyo ni deep kiss. So nadhani ya deep kiss imekuwa perfect.
Tukikiss ulimi inafaa kuwa involved.
So hapo ndio nataka tu nijue hiyo yako ilikuwa gani ya deep kiss? Yaani umesema walifurahia ni deep kiss.
Ah.
Ulimi ilikuwa involved.
Azi, mbona unatumia ulimi kukiss?
Tuachie story hapo. So bro, hakuna deep kiss umepea msupa wewe, jua hivyo.
Alright. Sawa.
Ah, sasa unaikubali rahisi.
Sawa. Wewe mtu utupa ulimi kwa mdomo ya mwingine, endelea kutupa, utaumwa hiyo ulimi.
Uje pala na kurushia ulimi wewe.
Spend hiyo kitu hata.
Unaanza unatoka hapa
Hapo naacha kukiss.
Usiniwekee ulimi.
Ah, hizo ni nini?
Acha hizo bro. We, watu watajua. Unajua unaweza pata kuna msupa alikuwa anakudai dai. Akasikia tena uda hizo shit na hiyo ndio shit yake bro.
Wewe ndani uko romantic unanipaka mate bana. Kutoka hapa nanuka mate. Ah, sipendangi hiyo puzi.
Walai.
Fuck it man.
Walai walai.
Hakuna. Kimtu kinakutea.
Unaweza cancel hiyo story.
Mimi nikiwa tu umeanza kupotea unaniumauma meno zinagongana. Mbona meno zinagongana?
Meno zako zimegonga. Ah, meno zako zimegonga nini?
Tulia tuende hii kitu pole pole. We tumeumana.
Ni nini? Unadai kunidishi?
Ni nini? Tulia. Ah. Ilibidi tu nimeenda straight to the game.
Ukaacha tuache kisses.
Nikasema hapa romance tatoka.
Fungua longi, fungua longi. Msichana fungua longi.
Tukianza romance nitatoka na madensa hapa.
Unaona ukikuja hapo unaanza kuilil mazee.
Unashangaa huku unasikia uchungu huku.
Acha nikuulize swali usifeel weird. Wewe nyamaza hiyo Sikia, sikia.
Sinasikiza swali.
Unajua about high kiss, si ndio?
Inaitwa hiki. High kiss ni wewe.
Okay, haina noma hiki.
Watu washangaa huyu jamaa sasa.
Okay, haina noma hiki, hiki.
High kiss. High kiss ama hikis?
Okay, hikis.
Najua high kiss ni high kiss. As in, hata nilikuwa nataka kuuliza Kiss ya juu.
Acha kulenga story. Ushajua pale naenda unalenga story na hiki high kiss. Unajua tunaongelea ama hujui kinaongelea?
Najua.
Unajua kuna huu ipatanga.
Mimi ni mweusi hiki na ni aje. Mtu mweusi hata nikicheat huwezi jua nimecheat. Atukaa wewe.
Wacha.
Wewe ndio ukilamba tu kiasi.
Uja hivyo uja experience hiyo. Ah, sasa nikilambwa kiasi zi na kuuliza umeipata.
Zi.
Uja straightforward.
Hey.
Haujui shit vile inakaa.
Ah. Ndio unaweza feel mtu ameninyonya nyonya hapa but hiyo ati but hapa ati ni feel imeturn color.
Una feel ai ukiguza hivi una feel.
Sasa nilikuwa na ule fuck.
Lakini unajua ziuka zenu ziuka mingi.
Zi.
Nilo sina kujanga na kaa navy blue. For real. Ni vile basi sijapata dem romantic bana.
Buda, blue kwa mwili inatoka wapi?
Navy blue. Si sasa mimi ndo nakushow hiyo story. Unataka ikue color gani sasa? Red.
Bro, sasa color blue inatoka wapi hapa?
Red ikimix na red ikimix na color yako inakamsa navy blue. Wala wala usiwari. Sasa wewe tafuta tu bado wewe streets najua bado uko ni kusearch search but
Zi, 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 zi. Hiyo kitu ukiwa na dem mweupe akicheat, anakwambianga usimkiss kwa shingo. Chali yake atajua.
Atajua. Lakini usikii kuna siku hizi mafuta fulani imetoka. Ina toughen skin.
Kwani skin yako iko tough?
Wewe kwani unadhani story zangu zote ni za uongo?
Zi, nani amesema za uongo?
So hiyo unaona hiyo kazi yake ilikuja, unajua everything unadhani au watu wana invent vitu, wakujua kuna hikis.
Mbona una toughen skin?
Eh?
Bro.
So kuna mafuta ilikuja unaweza ipaka, iko si ati ilikuja iko.
Alafu ati hiki ipotee.
Unaweza ipaka hata uchapu, hata unyonywe manzi wameweka generator inavuruta huko manyu. Inasaki hivi, haitajichora.
Sasa mbona ujipake hiyo mafuta?
Unafura for some moment alafu inarudi immediately.
Sasa mbona ujipake kwa hiyo mafuta?
Sini hao watu wa kucheat. Unajua everything iko sahi, ni watu wana cheat and stuff.
Kucheat ni kufanya nini?
Kukuwa na more than one partner na kama umekuwa umeamua unakaa na one partner.
Na kama ni mama kwa life yangu nitakuwa na more than one partner.
Waambie basi wajuane.
Acha kuficha.
Maboys wadogo kasi sisi unaweza kuwa na mademu wawili watatu.
Si ndio?
Na wajuane.
Bora wakijuana hiyo sio cheating.
Na wajuane.
Bora anajiona sio cheating.
For real.
Bora umeambia nani mimi naye nakupenda.
But
Lakini napenda pia huyu na napenda pia huyu.
hapo na feel lazima ukuwe na
Lakini nataka pia mpendane ndio meet my nini, my wants kwa urahisi. Yaani nikitaka kani dogi ni dogi, kani mission ni mission. Kani nyote mcome through mpendane, niwapende, nifurahie. Okay?
Hapo lazima ukuwe na maziwa ingine mrefu bro.
Si ndio lazima kuwe na maziwa. Vitu kama hizo pull, vitu kama hizo huwezi au pull kama.
Tuliza hivi vichwa tatu. Kama moja ndio inaonga na kisirani, imagine sasa uko na utatu.
Ndio nakwambia vitu kama hizo usianze kupull. Pia wanaume pia mnaanza kudate watu wengi na unaona kichele yako iko stable. Uko 45, kichele hauna biashara inakuletea do. Bado tunang'ang'ana na vijana kwa street hapa kwa pesa kidogo kidogo navuta.
Uko na bibi kwa nyumba na uko na acha.
Acha mchezo mzee, we focus na bibi, acha ujinga.
Somesha watoto.
Acha ujinga nani? Nasema ujinga ya tatu. Cheki. Bana unapata mzee mna wewe tuko uko 54 tunang'ang'ania na hizi pesa za vijana, ni ya vijana kukula. Mcheki. Kuna pesa uji kuna pesa zingine zinakunga hii ni ya watu wadogo wakiendelea kufind purpose yao, una get? Unapata mtu wa 54 bado mnang'ang'ana na hiyo shit bana. Unashangaa jamaa, hii time yote ulikuwa unadu nini? Enda ulime geshaji, acha mchezo bana. Kwa nini? Najua ni personal.
Huyo nakupata.
Najua imeshika.
Huyo nani alikimbia na pesa yako?
Hujaisikia hata hizi kazi vya vijana mtaani, unapata kuna mzee yako na connection, kako 60 something, lakini kako energetic juu time vijana walikuwa anajituma, yeye alikuwa anapiga boka. Get fit. Sasa kama kako 54, kako 60 huko kako fit, unadhani kijana mwenzenu. Kumbe jamaa ako 60 something, badala atulie hivyo watoto wamtumie do na pesa zina invest zimlishe. Jamaa kuna wewe ameng'ang'ania jembe bana, apige kazi mtaani, acha ujinga bwana. Atukushow mara mbili, enda home. Alafu wacha nikwambie, sahii gava ina come next ya Gen Z.
Alafu
Wazee wazee, hata kama mnatujoin kwa hizi vita, mjue tunataka watu young.
hamwezi tu convince.
Mwende home, maumbo.
Hamwezi tu convince.
Woo, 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 woo. Mwende. As in tunataka watu saizi tuna wana feel. Unajua kuna hizi watu wanajaribu kuride na hii move. Unajua kuna movement ina come, yes, Gen Z, kuna shit ina happen. But kuna wale watu wana ride nayo ndio wapush agenda zao, una get?
Ati wajifanya tuko pamoja.
Tuko pamoja, kumbe ni agenda zao wanapush. Una get?
Haiwezi happen ndio design.
Vitu kama hizo sasa ndio zinaendelea saa hii. Ndio nawaambia wao watombe shida, una get?
Hata wajaribu kutuassimilate haiwezi. Hatuwezi ingia kwa system yao ya upuzi.
True, true manze.
Kila mtu anasimama tu kivyake kwanza. Tukifika 2026 ndo tudecide tu ndo tunapea kura.
Manze.
Mimi na feel hata wasoko hapo kwa gava wote hakuna msaada kurudi.
Tupate new brains, new minds. Wao wako place ya kuadvise wasee.
Uliwatch nini? Uliwatch interview ya Salasya?
Sikuona.
Akisema hawa sasa tuseme watu kama kina Raila ni waekwe mahali wa relax.
Wa advise watu sasa.
Hawa sasa tunaenda tunauliza ukifika hapo unadu nini?
Tunaduaje? Na wakuwe willing ku advise.
But tuko na decision yetu already. Ni ile tu tunawa confirm hapo unadu nini.
Wa advise wasee wakae nje sasa.
Bana.
Tumechoka na hizi mchezo za kitambo bana.
Ukichoka na kazi una relax.
Hizi mchezo za kitambo tumechoka nazo bana.
Wache mchezo bana.
Sisi sasa tunataka vitu mpya mpya.
Uchoki na kazi moja bana.
Bana, wakae nje, tukue na committee fulani ya watu wazee, wale wali rule. Wakae nje, wao ni ku advise. Wakiona kitu mbaya yaani wakuwe na permit fulani wanaweza advise na wasikizwe. Wakae nje bana.
But pia asibonge upuzi. Juu mimi na feel saizi
Si hadi historia wanasema pia ina go through. Tunawasikia tukiwa tunaambiwa pia upuzi wabaki na upuzi hapo kwa wazee.
tunakaa chini tena tunapitia kwanza.
Kwani ni nini? Ai, sioni wazee na wako nje saa hii. Kwani ni nini?
Juu na feel kuna rules zingine saa haziwezi work kwetu bana.
Ai, walai walai.
Haiwezi work hivyo jo. Haiwezi work. Hata kuna fuck kwenye kazi fulani wazee wasikue bana.
Kuna kazi zingine sasa wazee.
Ukishazeeka, ukishapita hata 30 utoka bana.
Toka tu, toka tu. Wewe anza kuinvest.
Relax, wewe enda uanze kula pension.
Hata brother Raila ni youth leader.
What the fuck?
Ndio story imenimada.
Bana.
Huyu jamaa mazee anasema ngati ya maGen Z, and I support the Gen Z sijui ni. Ukiangalia jamani mziela hata kushinda bro wake bana.
Ano
Yaani yeye ndio first born. Yeye ndio first born wa Rao.
Mka.
Yule jamaa
Ah.
bana watu wamekuwa in the government for
Yule ni
Huo ni bro wake.
the
mzangela sasa, yule ni mzii.
watu wamekuwa kwa gava for the past 30 ama 20 years bro.
Leo akiwa amekula. Amekula lakini.
Alafu nataka kuniambia tunaweza kuwa na change.
Mimi na feel hao watu watoke tusikie hizo stories zao. We need new people na tuwajui, lakini wako na brains za kurule the country, kutupeleka mahali, una get?
Unajua hii kitu ni safe.
Ha? Wale watu wako tu ma advisor.
Ni wale ushaiona ile kitu wanasema ni kaa ile tu venye tunakaanga hapa, alafu unajua tu pini ndo ukaanga hapa.
Hata ufanye nini, uruke juu, utembee, ukuje nani, bado tu Pinye ataikuwa hapo.
Utatoka tu uende kaida kaa.
Ndio kitu ina happen. Hawa sasa wananisako tu wanajuana. Hata 27 washapanga. Ruto hata ashapanga squad yake, ashajua 27 ni kiwayo. Pinye atakuwa pale, fulani atakuwa pale, fulani atakuwa pale, fulani atakuwa pale.
Unajua saa hizi ndio ile point Sam wanapeana manze.
Kila mtu aingie streets akelee kazi.
Unaambia wewe nikishika hii kitu. Bro, unaenda kula fiti, wewe tunia nipangie watu wako.
But unajua hii kitu ina affect watu wako kwa gava. Weka babako saa ni seme Raila, uta complain nini?
Au complain, una complain.
Sio unatulia bana
Ni same way kama corruption. Unajua corruption kama wewe ukui part of it ndio utaiona kama corruption. Ukiwa part of it utaiona kama connection.
Ni kama tu
Utafeel what the fuck, connection imejipa, saizi nakula kichele, na pocket per month nakula hata kitu kama 200K.
kumbe umetoa
Kumbe manze hii ni corruption fulani, lakini sasa wewe uliingia through connection, una get? Wewe unaiona kama connection. Watu wako ndani wanaiona what? Hii ni corruption.
mbona watu
Kuna pesa ilikamili kwa watu wapewe hata kidogo kidogo, watu wachache ndio wamedisha.
wachache ndio wamedi.
Unadhani unaweza bongo ukiingia kwa kichele kama hiyo? Yaani unajua kuna watu wanaumia, lakini wewe unakula do ingine fit.
Ni bonge nikisema mimi ni nani kwanza na bonga.
Au kuja useme like kuna pesa tunakula.
Nimekuwa MP.
Kuna pesa tunakula, woi, haifai tukule, woi, nini nini.
Bro, nikaa uibe alafu ujiseme.
Dunia gani?
Unajua unapata monthly, hii kitu hii deal inaenda kama 3 years, lakini monthly unakula sema hata 200K, eh? Yana ni monthly inaingia tu rahisi, eh? Alafu lakini unajua hii do ilifaa ingia hata kusema watu fulani wasome ama nini. Utasema?
So, wewe unaweza jisema uko guilty.
Hebu niambie wewe utasema?
Huwezi jisema bro.
Huwezi jisema. So I get. Sasa nakwambia itakuwa kama connection. Nilipata connect fulani sasa nakula hii do mimi bora nimefanya hivi.
Juu watu wa baba sasa wanaomba iende 10 years ndo kazi isidedi.
5 years bana, hata wewe kuingia kwa kichele 5 years ni kidogo msee. Kama hujajiinvest, kama hujainvest vizuri.
Ruto akitoka pale, wasee wengi wataenda nyumbani, wengi. Alafu Gen Z mmoja apate tu kura. Oh.
Unajua anything about pia hii politics ya mtaa? Unajua anything about politics ya mtaa? Lakini tuiongelee next time. Be ready. Soon pia hapa mbele tutawaletea, tutaongelea politics ya mtaa bana. Tutaongelea Nyalenda MCA.
Nasikia do anagawa do, sijui anapewa watu wanakaa aje jo.
Ya MCA. Ah, hii ya mtaa ya MCA.
Mimi sijui si.
Sawa. Hiyo tunaweka next episode ni moto.
Kumbe wewe unangoja pesa ya wanasiasa, si ndio? Gen Z mmemwona? Attack!
Ah, na amesema.
Attack! Attack this nigga.
Mimi sijasema hata.
Umesema nini?
Nasema tu kuna mastori zinaendelea, nataka zikuwe wide open kwa hii podcast. Tunaileta UPUZY Podcast.
Na pesa ya MCA imefanya nini?
Ah, hujasikia over talk zinaenda za MCA. Hii ni mtaa yetu pia lazima tujue vile tunaibuild as much as everything is going on bana.
Hiyo pesa ikuja una dishi.
Na dishi nini? Saa hizi tunapigania manzeve, vitu zetu zinapangwa.
So hii pesa ikuja utakuja.
Sitaki nikuwe area, niko area na area iko fucked up na kuna watu wanaweza wamewekwa hapo mbele wanaweza tupanga na vitu zikuwe fine. Una get? Eh? Niko na machungu naweza nikwambia hii story nataka kupeleka next episode manze na nini.
Hapa
Nataka kuichambua vizuri ndio nikuja kubonga hapa wa jamaa mni join. Ah, usitaki kuongea mingi. Tulikuwa tunaongelea nini?
tulitoka mbali. Unajua ulikuwa unanichomea kidole yangu ilikuwa inapasua bano za watu.
Si ati ilikuwa inapasua. Iko hivi straight, alafu kamefura huku juu. Sijui nilikuwa nafanya kimefura huku juu kidogo.
Hizi ndio za familia huwezi hapa.
Wewe acha bana.
Babu yangu anaweza explain.
Unapata hivi ukipiga demu ngapi 1 2 3 ameacha ati nimemaliza game na hujaanza game. Acha ujinga. Fungua mguu bana. Juu kimenona huko mbele alafu kimekonda.
Hizi ni mkono. Hizi
Yaani ni nyundo nini?
ni mnoko zinapatikana na watu kama kina Elon Musk, kina
Hakuna Elon, umeona kidole yake vinakaa. By the way bro, hizi kucha zako hazijaimea. Wewe ni wale mlikuwa mnakula kucha.
mimi hukula makucha.
What the fuck? Na unafurahia kwa kamera? Cheki umenyamaza. Wewe ni mtu unaweza manzi ukikaa hivi chini unaweza hata kula msee.
Zi.
Unajua kitu inakulimit ukuli kitu inakufanya kitu inakufanya uje kula kucha msee, nije acha kupea opportunity nini kulie hizi.
Ai. What? Talking of kula makucha. Niliona
Nikulie za left zimemea. Juu unajua kitu inafanya hujaendelea kula kucha ni ile imefika point. Ukijaribu kula ingine, unafeel uchungu, si ndio?
Zi, nimeacha ndio maana nilienda nikapaka hii gel ndo nisidishi.
Ai. Ndio usikule.
Hiyo ndio inaanga imenirescue.
So ukiboeka hivi kidogo manzee, labda uingie mdifu.
Ati nione tu kana mea mea, ati kana mea mea.
Labda uingie lunch dakika zingine mbili.
Na sister yangu sasa alikuwa ule mtu wa kunyonya kidole.
Ai. Ulikumbuka ile story tuliongelea kwa ile podcast nyingine?
Gani?
Upate ndege ananyonya kidole mzee kwa hii sekta nyingine anaweza kunyonya upige ui.
Oya, toke hapo, toke hapo.
Umesema nini hiyo?
Ah, zi, ona. Moving on.
Upate wale Walikuwa wananyonya kidole hadi hivyo kwa wadiki.
Na wanaume walikuwa wananyonya kidole.
Ay, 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 au sasa sijui juzi wanapeleka kwa jegi labda. Lakini sasa upate ngeus alikuwa ananyonya kidole. Hebu tupigie story kwanza after yako before niendelee hiyo story.
Ah, si ilikuwa tu kunyonya kidole. So watu walikuwa wanaambia tunapakwa mafi ya kuku ukiwa kwa mdomo. Ndio uache kunyonya, ulikuwa unapakiwa.
Sasa alifanya hivyo hadi akaacha.
Huyo hakuacha. Anapanguza ngwa anaendelea. Anapiga pilipili. Wapi?
Labda angoje ipoepoe bana, poepoe endelee.
Osha mkono, endelea na shughuli eh. But asaliacha.
Sasa hivi anadu hivyo. At what point alifika kaacha?
Kuna tu ile tuseme unafikanga unakaa sana watu wanakuchomea fiti hadi ama unaachanga tu, but
Sasa unasikia uini. Juu mimi nakumbuka nilisoma na hao wasee, unapata ni natural.
kuna watu endelea kuna watu endelea hadi mpaka wakiwa wazee.
Yaani unapata tu kama ingiza na inyonya na enjoy, ana enjoy kidole. Ah, uongo.
Hiyo kitu inakaa mingi ya tuseme hawa ni watu wako na, tuseme ni wale watu wako na stress. Akiwa na stress anaanza.
Anani.
Kuna ule akiwa na stress utaona tu sijui ana
What if pia ulikuwa unanyonya ni vile yako sasa iko ilikuwa inajaribu kukataa kunyonya sasa kama kukula vikucha.
mimi siko anyonya kidole mimi.
By the way, mimi imagine sina sibling anafanya hizo any of the above.
Wacha.
Mamangu alikuwa kupiga mpaka ushangae utaniua mama wewe.
Sasa shida ni unapiga anarudisha.
Ah, mkoro wangu angekupea hiyo timing. Hata historia ati kuandika sijui na left na right. Hiyo kitu nasikia ilikuwa mkoro wangu kama wewe ni wa left
Bana ungeforce mtu na mkono ya right kumbe ni left bana.
manze mpaka ukue right. Sasa ukue right.
Unaanza na left kumbe ni mtu wa right.
So I think sijui ilikuwa one of my cousins ama my relative, ama my sibling.
Kina Brad.
Sijui ilikuwa nani but nakumbuka nikiwa mdogo niliona mokoro wangu akidiscipline msee, hii mkono utaandikia.
Wa wa. Mimi hata nimeona ukitu.
Mpaka nikakuwa like, mpaka siku hizo jamani right tu.
Andika na mkono. Eh. Kumbe mtu ni left bana.
Ni yule unapata anapenda tu mkono. Kumbe ni left alizaliwa tu akae left.
Eh, ma millennials pia walikuwa na upuzi.
Ai bana, wanakuforce na vitu sio zako bana.
Unajua sasa ndio watu wako no knowledge hata mtu hata unaweza uliza mtu zodiac sign yako na akushow.
Unaweza do shit yako, unaweza kwa left kwa right. Manze.
Vitu kaa hizo watu wako wanajua.
Hiyo saa ngapi nianze kusoma hizo shit we bro?
Watu wako wana siku hizi unajua kupika eh, unajua kulima eh, endelea na maisha.
Uko productive ama uko productive? Hiyo ndio kitu tunataka kujua. Bro.
Unajua kuongea eh. Basi siku hizi watu wana research vitu mingi hata unaweza pata
Yaani it's normal kukuwa na mkono left right is just normal.
ni normal.
Ah, buda. Umesikia watu wa left kwa vita watu wa left bro usiingia. Unaona amerusha ngumi ya kwanza left unamwambia ngoja tuanze. Hii game itakuwa unfair.
Inakuja bila stopper.
Unarusha ngumi gani? Unarusha ngumi gani kwanza? Wewe left ya tuongee. Tuongee hii vita iishe bana. Tuongee bana. Ni nini? Ai, wewe uta reach game bwana. Unadai kurusha ngumi za left. Ah, umeipigana mtu wa left?
Eh bro, mimi unajua kwa maisha yangu naweza hesabu vita nimepigana. Mimi si violent na watu violent.
Au panga violent? Umenifanya nimekanika nilikuwa violent. Si ati hivyo. Sasa nije explain si ati.
Unajua inadepend na penye ulikuwa unakaa. Kama ulikuwa unakaa na watu wanapenda kupigana pia ungevunjana. But pia mimi nilikuwa ule msee huwezi nichokoza bro. Ai.
Sasa vita zilikuwa limited. Juu yeye hatujui huyu jamaa hatumjui vizuri. Hatumjui tutamweza.
Tunamweza ama tumwezi. But nilikuwanga vita zangu zilikuwanga. Mimi sikuwanga wote naenda ile extreme. Ile tu bare bare watu wamewashika hivi.
Okay, umesema unaweza hesabu vita za naume kuwa nazo. Unajua hiyo stuff ni different na mtu mwanamke kwa mavita vita mingi za naume. Si unajua hivyo eh?
Eh.
So unadhani vita mingi za ulikuwa unaingia ni za nini? Za madem.
Mimi sijaipigana juu ya dem. Wewe unaweza pigana juu ya dem?
Ai bro. Siwezi acha eh?
Siwezi. Mimi hata dem yangu akicheat na nijue ni wewe umemdinya. Siwezi hata fight huyu dem ati nianze kumkatia.
Utaweza kasirika, unaweza kosana na mimi.
Mbona sasa?
Sema tu kweli bro.
Huyu dem si ndo amekuwa lao.
Sema tu kweli watu wanasikia. Hiki kitu unajua nitaibeba kama record.
Zi wewe, wewe.
Okay, acha ni Azizi.
Huyu jamaa mpaka sasa
Zizi.
anza kutafuta mali zangu.
Zizi. Zizi.
Ati boys wangu ati boys wangu alisema nanga noma.
Ah bro, ulisema usikasirika. Hatuwezi kosana juu ya mangeus, hatuwezi kosana.
We zi.
Sijui ndio umesema ati ukanichukua kama brother was in need.
Zi. Unajua sasa ina depend na situation.
A brother in need is a brother.
Wewe ndio ulimkatia.
Sikumkatia, alinahisika na vibe yangu.
Kama ndio ulimkatia mimi na nitakublame.
So umerudi kwa hii story utajam.
Na usikie.
Ngoja tuanze.
Kama ndio ulimkatia na akaingia box, nitawalaumu wote wawili. Wewe kwanza umejua demu yangu ukamkatia.
Saka alinikatia.
Kama ndio alikukatia. Eh bro, mbona unaingia box?
Kwanza utapata time gani kujua nani alikatia nani?
Sina wakalisha kwa bench.
Nishakafinya. Wala utaniweka, mbona nadhani ndio unaweza niweka chini sana ndio nilifinya na umeshani allow ninaweza kufinyia na utakasirika mimi.
Si ndio maana hata sitafuatana nayo.
Lakini utakasirika mimi mbaya, si ndio? Sema tu kweli.
Zi, ina depend sana na situation. Unajua kuna ile umekosana na dem akaamua ati unajifanya utagonga beshte yako.
Sasa mimi naongelea
Sasa unajileta tu unapiga.
same pia nitapiga. Acha kuiweka ikae rahisi tutapiga.
Ikijileta hivyo utapiga.
Sikwangi hivyo. Mimi unyimana hii kitu.
Acha. Hakuna mwanaume mwenye mananyonga except me.
Hii kitu mimi unyimana buda.
Uje nyimana nini? Mrija.
Bana, acha nikupigie story. Kuna dem fulani tumecuddle, tumecuddle. Tumekiss, tumekiss. Tukaanza kuundress. Na tunaenda na hii vibe, naona hey, game ni mimi ndo na vibe peke yangu bana. Udem vibe kwa hii game.
A vibe in what? Amesimama wewe ndio mavitu.
Sinapata nikikukiss, unanishika kichwa, unanicheki.
Unanikiss ba. Kwanza wewe ulisema deep kiss yako haina kuguzana ulimi. Ni mwa. Ni zile za nje nje mwa mwa mwa.
Cheki. Niguze hata haga. Hiyo ndio moment nakuwa lao hata niguze hata haga.
Akitaulize.
Wewe umesimama tu kama wewe acha bana.
What? Ukubali unguguzwe haga.
Kwa nini?
Mimi hata kama nilikuwa in the mood nishikwaga na kaza kaza.
Haga ya mwanaume kwa sensitive as fuck.
Sasa kuniguza matako bana, usiniguze matako.
Sasa tumepiga shughuli tuna na napata mimi ndo na vibe sana.
Kama jiachilia wewe sasa guza.
Z au participate.
Si ndio kama jiachilia wewe guza. Unarusha hivi kama enda hivyo wewe guza hiyo njege ya left.
Kama katoa bra. Hey, naendelea tu naona mimi ndo niko na psych sana kwa hii game. Kwenda kumtapa anti nikamuuliza, rada. Kwani mimi ndo na vibe hapa peke yangu ama rada?
Kwa utaki useme bana.
Ndai shughuli ama udai? Ati amenyamaza. Si unajuaga ile ati dem amenyamaza nitaka umread.
Ati sasa wewe ufanye juu unaona unatoa hii kitu natoa.
Ati umread nini nini? Ai, nilishuka chini ya kitanda nikavaa bukinyo yangu nikaendelea na shuka.
Ukasema uread kitu. Lakini ulikuwa on mbaya, ulikuwa unadai kitu mbaya.
Nilikuwa nimetoka mechi ingine hata yeye alikuwa hata na waste ya time.
What? Walai.
But ningekuwa na njaa niwache. Ai, siwachi, toa bana.
Toa kitu bwana.
Hata haujisikii, mimi najisikia bana.
Nataka ufikia. Mimi nataka kufeel fiti saa hii.
Ah, toa. But upate nishapiga piga zile zangu zangu nitakuni wewe toka hapo.
Toa ushezi hapa.
Toa hapo.
Pigwa raundi yako moja. Pigwa raundi yako moja.
Relax. Moja gani?
Si yuko in the mood. Kwa nini unadai kwenda raundi kaa sita na yuko in the mood?
Zi.
Piga raundi moja moja na nusu.
Wajua mwanaume hata kama uko in the mood.
Moja na nusu enda nyumbani bana.
Ati moja na nusu. Si mbao hata.
Ukishamaliza moja ni hivyo enda huko.
Si
Moja enda huko.
mbona ume ndo kwa weird? Ati ile ushapiga pudesh, ushamwaga, usha relax. Hadi ushajipanguza jasho imekauka. Nyi mkimaliza mechi nyi ubonga. Ile tumemaliza ukamwaga ukakaa.
So mi kuanga ile kila dem upata unapata
Ukaanza kubonga. Hiyo nayo ungeniua bana. Hapo nayo ungenimada.
what?
Pale penye uko unapiga shingo hapa.
Hapo left pale umeguza bana, hapo ni mbaya.
Hata hapa shingo nasikia ni uchungu leo.
Nyi kutana hivyo.
Ina depends on the dem.
Ile saa mnatoka mkianza kuexperience kama mmetoka kwa vita ingine ba what?
Hadi mnacheka.
Anakwanza defuse. What?
Unakuanga hivyo?
Last time uko hivyo. Anaanza last time uko hivyo bwana. Niko umepata mtu.
Mimi kuna ile nishaishikwa. Ati leo mbona umwaga kidogo hivi?
Akakuuliza walai.
Alikuwa main chick bro.
Ukasema nini? Ukasema nini?
Bro, hapo unajisikia.
Ati nimekula rice leo bana. Nimekula rice. Nimekula
Nilikuwa nimetoka kudinyana dinyana bro. Sasa mbona
At what point alijua umemwaga kidogo? Mlimesha aje?
si ni ile umepull out, unajua ukiwa mpaswa wako kuna zile vitu tunafanyanga weird weird.
Wewe pull out nigga.
Wewe huwezi pull out.
Na pull out.
Wewe huwezi.
Lakini najuanga ni scam tu.
Wewe huwezi.
Naweza.
Ah, wewe na unakaa.
Lakini chill, chill. Leave alone sasa story. Na ukitaongelea hiyo mimi.
Wewe huwezi.
But wewe sasa pull out, uli pull out.
Yes, mi pull out. Nikijisikia ku pull out na pull out.
Sasa ulikuwa umemaliza ingine ndogo ndio kapull out tukatoa kidogo.
Sasa hiyo round ya kwa. Kwanza alianza tu na kunishikana.
Ai bro, yanza kwa sasa.
Alianza tu na ile na leo umekawia. Unajua msupaka wangu amekusoma anajua.
Amekusoma anajua vile kunaenda.
Na huyu nisipompea wiki 2 nikirudi, nitakakalia tu mara moja na kanamwaga.
Ataniua.
So amekuja akapata boys ako on, anapiga shughuli.
Umwagi.
Round ya zako amekula 30 minutes zake hapo akasema Na sasa end result imetoka tu. So nisidile umetoka.
Umesema 30 minutes. Tuendelee, tuendelee. Hiyo ni round 1, 30 minutes. Sawa, tuendelee.
Bro, si nilikushow ile ni kuwekelea kazi once. Mambo za round 2 3 wenda tafuta.
Oh, tuliongea hiyo kitu by the way.
Wenda utafute.
Unajua umekuwa ukizihesabu nimeshangaa, round 1 30 minutes, round 30 minutes.
Hizi ukitaka round 2 3 4 5 wenda tafuta huko nje bana.
What are you doing? Bro, mnadu nini man? Mnadu nini manze?
Pokea game moja wewe. Sasa si nishamu. Sasa ni ile umepiga ukapiga ukapiga, unajua ukishapiga piga hii kitu hata haiwezi kulemea kaa ile hatujapiga piga ati upate si nikatoa. Sasa ni ile na kwa tumbo. Zikatoka.
Tuwili, tuwili.
Zikadedi.
Tuwili tu. Ay, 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 ukasema what the fuck?
Ai.
Ukasema children.
Ushaona ile ilimwagika hapa ikateremka hivi ikakauka. Ikateremka hivi.
Walai, kwani iko na shit.
Acha ujinga.
Si. Si kuna ile Zi, usikie.
Ah, bro, you need to eat fruits, bro.
Kuna ile unaweza mwaga kani excess. Hadi utafute towel upanguze. Unapata.
Kaka tuwili.
Kuna ile imetoka hata hiyo haitaki towel ya kupanguza kidogo.
Ah, yote ikauke. Ah, acha ikauke bana. Hiyo ni ya juju.
Akaniuliza bana, leo mbona leo mwaga kidogo? Nikamwambia unajua.
Akakuuliza.
Eh. Msipa.
So you had to explain.
Yes, una explain.
Aje.
Ati nile nilikuwa tu nimekumiss nini unajua. Chakula ya pili. Buda, hakuna kitu kingine unaweza sema. Unaona unajua ushacheat, umedinyana jana. Yeye naye anajua huyu kijana wangu ako kutu. Juu pia ako kutu. And then mkosee. Kumbe wewe unadaanga kutu. Yeye ndo anakuanga na
So we most of your shughuli unamalizanga kama mmeingia dialogue sasa. Ku explain where you went wrong and where things were right.
Kuna ile akikuja kama mmekawia bana, ile unapiganga hadi unazima, unatulia kwanza bana. Una relax. Tasimama uanguke chini.
Bro, mimi nakwambianga time ya shughuli nageukanga beast mode. Hiyo ndio time hata naweza rarua shati. Ah! Nini rarua hadi mwisho. So tukimaliza nanga hivi ni ile msupu ulale. Hapo hata kama nimemta perform, wewe jishuku hapo kaangalia wall. Tunaongea nini na wewe? Mimi ni beast manze, umenicheki.
Ai.
Mimi ni beast.
Na umeenda perform.
Tunadai kwa nimeenda perform lakini nikienda perform upiga nduru. Ah!
Ndajue.
Ndio ujue mazee bado.
Acha mchezo. Ai.
Eh.
Mi sio naweza dhani naweza underperform. Nikipata rap dash mpya. Ile niko na ile excitement hii pudesh na kama nini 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 sijui.
Eh, mpya ndio una underperform.
Bro, kwani ugongi na hiyo excitement?
Mpyai nakuanga yani anxiety, nakuanga na anxiety fulani.
Oh. Bro, mimi ya anxiety ndio inafanya na flash ya kwanza chap chap.
Design sasa hata naogopa siwezi mwaga bro.
What?
Juu najua sasa nikimwaga sasa kumbe mtu wake alikuwa anamwaganga after.
Bro, ah.
Sasa hiyo time ndio perfect game yangu ile ya kuunganisha na mwanga mbaya. Naweza unganisha mpaka anze why? Hatuko sex sasa.
Hii ni vita.
Kumbe ndio nimeanza kuwa like oh. Yes. You get.
But ufala.
Eh. Ai, mimi ni mwaga haraka haraka na nimecommit for the first time. What mademu wa first time awanga judgmental mbaya.
Bro, hujaipatana vitu zinakaa oven bro.
Kitu moto mbaya.
Unajaribu kuhiyo kuunganisha yako inakutoa tu timing mwenyewe.
Eh.
Dem ashai kuride alafu ndani undai kumtoa hivi upate nishatoka.
Ati ndio utulie kidogo. Kumbe, hata ningemwacha ndani.
Ah, bas, hivyo sasa nishaenda, nishafunga shughuli.
Ah.
Nishamada.
Cut, cut, cut.